Rudisha huko. Pale tunakula kangwashe kanatoshana hivi. Kangwashe kanakuanga the size of my cock. Dogo hivi. Ora. Au kangwashe hiyo time tunaendanga tunachapa zoezi, hata ukunywe chumvi inakaa aje, hata ukule Viagra zinatoshana aje, hakuna pump unapatanga. Unaona? Ama ukula hizo vitu hizo unasikianga bloating. Si unashai kula chapo unasikia bloating.
Okay, chapo ije ni blotisha, but
Unasikia unakula chapo hivi unasikia imekaa hapa chini hivi, hutaki kukula kitu kingine throughout the day. That's the only way plants can tell you don't eat me.
Ude mjipost akikula.
Okala kande mko, okay.
Yeah. Alafu mumchekigi like every time nikimchekia kidishi hivo, msema hiyo pia ina happen juu bado hajazaa, 'cause what a kid does to a woman's body hawezi dishi hivo na usinone, si ndio?
Nishaikaona, nishaikasikia.
So wewe ndio ufanyaga upiga watu tizi.
So ile kitu hii hufanya.
So matumbo isaidi.
Isaidi. Oh, matumbo. Bro, matumbo.
Unajua kuna ile, si unajua hizo ma intestine mara.
Hizo mara, hizo achana nazo bro. Hizo haziwezi kusaidia. Unajua sasa shida ni nini? Hizo vitu by the time zikufikia zimeoshwa, zilichinjwa like asubuhi. So hiyo gut ya bacteria hata kaa iko hapo hivi imekufa.
Oh, okay.
Okay. You need some fresh shit.
You need some fresh shit.
Yeah. Si.
Bro, unaona before nikuje hapa hivi, kuna video fulani niliweka TikTok ya vile wasee wanafaa kunywa chumvi before aingie gym. Mimi nakunywanga chumvi hivyo kila siku. I take chumvi like 8 to 10 grams kila siku. Hiyo ni guaranteed, lazima nikule.
Sinasemekanaga chumvi ni unhealthy. Hizi vitu sasa.
Unasikia sasa umesema inasemekananga. Hapana, sikiza watu inasemekananga. Fanya research, wewe fanya mambo yako.
So chumvi inasaidia hiyo sodium.
Chumvi. Unaona hiyo chumvi tunaitumianga kama pre-workout kwa sababu time unaenda gym first of all una sweat. So una lose electrolytes. If you lose electrolytes, you can't hold on to water. You can't hydrate your muscles. Na pia the amount of water in your blood inaenda chini. How do you do? Una replenish aje electrolytes? Take salt. Once you take salt, you hold water into your blood. Unaweza kupush your salt into your muscles. So hiyo salt inavuruta maji pia ndani ya muscles zako. And that's how you hydrate your muscles.
So
So ukikula chumvi before uende gym na ongeza Viagra, bro, unapatanga pump ingine crazy. Lakini naambia wasi wakule chumvi, wasikule Viagra. Yeah.
So kile nataka kuuliza, 'cause mi tuseme mi mostly ni mse wa treadmill, yes? So yeah.
Treadmill bro. Unaenda gym gani ni anaambiwa ngoa hiyo kitu huko man? Unapiga treadmill ya nini?
Zizi mupiga treadmill 'cause the fact hii job yangu mukaa sana na need kitu ya kumake sure nimeget my steps.
Hapana Mwafrika. Hapana. Wewe before ndoke hapa nitakupangia mama.
Zizi
Nitakupangia mama. Hapana.
sijaanza story za nini, na plan kudo kulift, na plan kulift, eh?
Lift weights. Kesho, anza kesho, anza kesho.
Na plan kulift, eh?
Yeah.
Ni mshambe wase, but in the meantime I have to stay fit, yes? So through kustay fit, kumake sure unajua body una move na simama for long, you understand?
Let's say you're trying to move more than maybe probably you eat to avoid to get fat.
Yes.
It's okay, then that we can allow.
So kuna hiyo, but pia nataka kubuild muscle. Najua msemaga jo sijainua bibi jo, na need kuinua bibi pia kidogo.
Sasa imagine ule jamaa tango, ule beshte ya Blade. Mazee vile wanainuanga madem tao, mazee akienda inue bibi yako man. Bibi yako ata feel fiti mazee.
Sino nakwambia jo, sinakwambia sijainua bibi jo, lakini
Ata feel fiti na ujai muinua man. Unaona sasa?
Yeah.
tuache kufanya bibi afikirie mambo gani.
Unajua ana
So kitu agafani ni nikiwa kwa treadmill mu sweat kabisa mpaka mu feel at it's a good thing. It's not a good thing kusweat hivyo.
Hapana, kusweat. Kusweat unajua kama saa hii vile tumekaa hapa kuna joto, si ndio? Na mwili lazima i cool down. The only mechanism ya mwili ku cool down ni kusweat. So kusweat it's a good thing when you're working out, it's not a good thing.
But when
Let me say it's a normal thing. Because everyone sweats. Hata mimi sweat na drip na tisho inajaa maji. But remember ukisweat, ushaionja jasho yako kama mkojo zinakuwa zimejaa chumvi.
Salt, yes, salt, yes.
Yeah, inakuwaga salt, yeah.
Si ndio? So you're losing a lot of salt yenye wase warudishange kwa mwili. Because ile salt wase wanaekanga kwa food haitoshi. And the good thing with the body is that hata ukiweka 10 grams ya chumvi kwa mwili, if the body only needs 5 grams, hiyo ingine itatoa tu. Haitaenda hadi kucause sijui shida za joints, sijui shida za nini. You see, nataka niambie wasee, most of the things that people believe, hizo zenye inasemekananga, inasikikananga, sijui nyama ina cause arthritis na nini, hizo ni vitu zilitolewa na wasee wa big pharma, rumors. Hizo ni vitu zina market wangu mpaka zinalipiwa marketing. Wasee watishiwe nyama ina cause gout, nyama ina cause sijui nini. Gout huwa inacausiwa na urea. Where do you get most of the urea? We get most of the urea from conversion ya fructose kwa mwili. Fructose inatoka wapi? Kwa matunda. So wasee wana market wangu matunda, wanaambiwa matunda ni healthy.
Yes.
Unaona? Wanaambiwa nyama ni mbaya.
Matunda si healthy? Yeah, 'cause mukula matunda jo.
Matunda, fructose is not a very good thing, but I take them.
Because wasa wanasemanga, "Oh, matunda sijui ni natural sugar, bro. Ingine sijui ni processed sugar." Hata nikwambia, sugar is sugar. Unaona sugar ikiingia kwa mwili, si ati kuna kwa na soja fulani amesimama hivi kwa tumbo anasema, "Wewe ni processed, enda ng'ambo hii. Wewe ni natural, enda ng'ambo hii." Sukari, the molecular structure, the effect it has on the body, whether ni natural ama ni processed, ni zile zile. Avoid sugar at all costs.
So avoid fruits.
Yeah, mi nikiundia wase meal plan naekanga avocado peke yake. Yeah.
Banana iko, mango iko.
Especially wase wako on fat. Ona kama sahii mi venye na gain mass. Kama leo asubuhi nimeamka na sina appetite na nataka kula. So nakuanga na liquid mbili mi hukunywa. Either kefir milk, fermented milk. Najifermentianga, niko na culture yake hapo home. Hiyo kefir milk inakuanga na strains za bacteria kama 60 of them. Remember, you need to feed your gut bacteria. Gut bacteria yako haiwezi kula food yako ama nini.
Yes.
It needs to eat other bacteria. So you have to provide the bacteria ndio gut bacteria yako iweze kuflex fit na iweze kudigest fit. So nakulanga kefir milk. Some people go and take sauerkraut, fermented cabbages ama vegetables.
Yes.
They are still good. Wasa wengine hukula kimchi. Hizo ni fermented vegetables. Bado sijui zile nini.
So anjera pia hapo inaweza saidia.
Anjera ile sijajua sana.
Ile Kiethiopia hiyo.
Yes,
Ni
Like
inakuwaga ya nini?
fermented.
the white stuff.
Inakuwaga fermented, eh.
Bro, hizo vitu za ngano ngano hata ukiferment achana nazo, man. Hizi vitu hata beer si iko fermented. Lakini haina bacteria. You see, we need to feed something that is fermented and has bacteria, not fermented and processed.
Oh, okay.
Yes.
Okay.
So let's feed natural things kama maziwa imetoka kwa ng'ombe. In fact, ile maziwa naekanga inakuanga ile whole milk yenye haijafanyiwa, haijatolewa mabata na machizi. Naweka hiyo. Ulikuwa wapi?
Ah, tulikuwa tunabonga juu ya kusweat.
Kwambia nikiongea sana tunasahau. Now kusweat.
And salt.
And salt, eh.
Ukisweat, make sure umerudisha salt kwa mwili.
So
Unaona wale wase wakulangi chumvi ya kutosha, hata magym bros wenye wakulangi chumvi ya kutosha, wanachapanga zoezi na ikifika mahali wanaanza kucramp, pata muscle pulls. Muscle pulls inakuwa basically ni ma miscommunications za ma electrolytes tu huko kwa mwili, sodium, potassium balance, hizo vitu zote. Zikiwa uneven hivi, muscle itapewa signal hivi, contract hivi na ishindwe kutoka hapo, and that's how you feel pain.
Okay.
Unapata hizo cramps. Hata mi unaona nikaweza enda leg day Hood Gym leo. Then mi uchapa zoezi Hood Gym na Smart Gyms. Back workouts zangu na leg workouts zangu zinakuwa ni Hood Gym, and that's why you see my back and my legs ziko fiti sana. Chest, I'm still good, chest yangu iko sawa. I do it at Smart Gyms huko Karen. Na maybe shoulders saa zingine Hood Gym ama nini. Hood Gym naambianga wasee, na mi sitai choka hata kumarket tu msee free of charge. Naambianga wasee, kama you are watching me na hujawahi enda Hood Gym, haujui kuchapa zoezi ni kusema nini.
Hood Gym iko wapi?
Kawangware Satellite. Nitakupea namba ya mwenye hiyo gym, hata umweke contact yake hapo chini ukiedit.
Rapture huko?
Anaitwa Wallace.
I think Rapture wendaga huko.
Yeah.
I think ashaituambiaga. Okay.
Anaitwa Wallace. Na Wallace sasa ako na wife wake anaitwa Christine. A very lethal team. A very lethal team. Unapatanga wako na clients huko wana train yani na laini hivi. Mimi nakuanga nimesheduliwa saa 4 mchana. Thursday na mid morning na Monday. Monday leg day, Thursday inakuanga ni hamstring, back na biceps. Sasa hiyo wanaendanga wanakusukuma to the wall, bro.
So kwanza mse kama yule kona back pain, inaweza saidika ama gym itai aggravate.
Back pain. I always tell people, pain is weakness. Enda gym, become strong, pain itaenda. Yes. The reason why unapata back pain ni kwa sababu si ni lower back.
So
You sit hivi all the time, si ndio?
yes, lower back.
Ona vile tuko seated hivi, the only thing inatusupporting ndio tuweze kukaa upright time tumeketi ama time tumesimama ni your lower back muscles. That means your lower back muscles zinakuwa zimechoka throughout. Mwafrika, if I were to give you a glass, hebu shika hii glass hivi. It's light, si ndio?
Yes.
You can hold it, unipatie tena niichukue, si ndio? But nikwambia ushike hii glass the whole day. Now utasikia bicep inachoka.
Yeah.
Si ndio? That's what the lower back muscles zinafanyanga. Zinakuanga engaged throughout the day. Zinakuanga engaged throughout the day, either zinakushikilia, zinakuhold upright. Ina ferment up. Either zinakushikilia kuhold upright ama either umeketi. And now the problem is, hey, inanuka, ina ferment. Sasa nafanya nikunywe ifermentie kwa tumbo. Sasa
Hiyo ni?
juice ni mango na pineapple.
Hii ni mango tu. Mango na?
But mimi hujijuisia.
Okay.
Kuna jamaa fulani anaitangwa hapo TikTok, anaitangwa Furahia Home Appliances. Furahia Home Appliances aliniuzia juice ingine fiti sana. Sijui alitoa wapi. Hiyo kitu bana ina juice kila kitu bana, hadi maapple inatoa hiyo maji na kupea juice safi sana.
Oh, okay.
Inaitwa Furahia something. But anyway, tuseme tulikuwa tunaongea kuhusu nini?
Lower back pain.
Yeah, tuko na lower back pain.
Oh, lower back pain. Nilikwambia mimi usahau vitu sana kwa sababu tunaingianga kwa story, tunaenda tukienda tukienda na turudi
Yeah.
Yeah, ni sawa, ni sawa.
nyuma. So wewe ndio unanirudisha nyuma.
Ni sawa, yeah.
Lower back pain.
Mgongo yako imeshinda imechoka hivi. Na how we strengthen? The only way it can tell you you are weak, it's kuambia kuletea pain.
Pain. Oh, okay.
Sasa naweza kuadvise hivi Mwafrika. Hiyo treadmill iko kwa hiyo gym, enda useme izimwe ifunikwe hapo hivi kama gari iko abandoned. Unaona? Na usiipanda hiyo kitu tena.
Zizi muwaga nayo kwa keja.
Ona.
Hiyo ni kejani. Lakini nataka kwenda, nitakwenda gym.
Kijani. Sasa kijani, sasa enda uifunge urudishe kwa box, enda gym. Na ukifika kwa gym, the first thing unafaa kuwa unafanya na ufanye 3 times a week, back extensions. Back extensions zinakuanga therapeutic to anyone who sits down the whole day na akona a weak lower back. Back extensions ni dawa yake kabisa. Unaona? Deadlift zitakusaidia sana.
Yes.
Na usifanye heavy. Fanya tu pole pole, kwa sababu tena ukifanya heavy zinaweza tokea kama injury, zinaweza aggravate your injury.
Nitaiaggravate.
So work in a way that you're strengthening your muscle, a progressive overload. And anza back extensions hata za body weight. Chapa tu set tatu tu za 15 reps, 15 reps each. That's it. Mimi back extensions jana nilifanya za lower back, nilifanya na kilo 80. Nilishika plates 4 hivi. Hizo kilo 80 hata nilikuwa nazipiga hapo. Hata Wallace mwenyewe mwenye anani instructor ananiambianga hiyo kilo 80 yenyewe hapo. Hapo najua nimekusukuma, lakini wewe uko na nguvu. Hata mimi nafanyanga plates tatu ama tatu na nusu.
Back extension ni gani?
Back extensions
Ni ile una wezeka chini?
utaicheki tu YouTube, utaicheki YouTube alafu vile tunaongea saa hivi wekea wasee B-roll, waone hiyo workout ndio waweze kwenda kuifanya. Hiyo back extension unaona ukifanya hata wiki 2 hivi. Kama back yako ilikuwa weak na unakula fiti, unalala fiti, kila kitu unairest vizuri, sasa utakuwa fiti sana. So it's either you're working out your back, you strengthen and then unairest. If you're not supposed to be sitting down, lie down. Yeah. Wacha relax.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
So you seem like you need to be in the gym as soon as to yesterday.
So yeah, najuaga, hiyo najuaga.
Yeah.
But nini, bado nini siwezi acha treadmill, 'cause hiyo cardio ni muhimu, especially wakati wa sekete.
Unaona kwanza ile time unaona time unakata ka belly fat hivi.
Cardio waga muhimu.
Hiyo treadmill inakuanga fiti sana. Kwanza ukiamka asubuhi hivi na fasted state, piga wanawa yako hapo hivi ukisikiza tu music zako hapo, ma gospel, ukipump up for the day.
Yeah.
Muhimu sana.
Yeah, mi kusikiza gospel. Okay. Okay, tuendelee lakini.
Nirudisha tu nyuma tuendelee na story.
Yeah. So nini inaitwa, so inamaanisha msee akitoka kwa kitu kama treadmill ama tukitoka kwa gym unafaa kukunywa salt, eh? 'Cause kuna best yangu, oh, ni before uingie kwa nini?
Before. Before Unaona ukiamka hivi, tuseme kama unaamka hivi, nikiamkanga hivi the first thing mimi hufanya, nakulanga kama mimi na abusing metformin kwa sababu mimi na abuse na wewe usi abuse.
Okay.
Hiyo ni dawa ya kunisensitize to insulin. So I'm sensitizing myself to insulin even before I eat. Because I need to feed on all the food. Unajua wase wanafikirianga kukula tu ni kukula kuweka food kwa mdomo kwa tumbo. Kuna kitu inaitwa ku-uptake chakula. Sio kila mtu ana uptakingi chakula.
Yes.
Hiyo chakula inaweza ingia hadi kwa damu yako, lakini kutoka kwa damu kuingia kwa muscle unashindwa kwa sababu huna insulin ya kutosha.
Yes.
But hiyo ni lesson for another day. Tutafunza watu mambo ya insulin. It's a very important hormone. Ikimoderatiwa fiti, that's how you burn fat or you gain muscle. So wewe ukiamka, the first thing unafaa ufanye ni uingie jikoni. Ile video yangu ya TikTok iko na bicarbonate of soda, Himalayan pink salt na sea salt. Enda chota teaspoon nusu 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 nusu. Weka hapo kwa maji warm.
Unazimix.
Kama uko na creatine weka. Kunywa hiyo mix asubuhi tu. Then ingia zoezi yako.
Oh, okay.
Then before pia wase waingie zoezi wanafaa wajue ni poa kukula before uingie zoezi. Usiingie zoezi na hujakula bana. Ati wase wanaamkanga ile, unaona ile kwenda kuwork out asubuhi na fasted state. Alafu then after zoezi wase wakulangi. Wanaendelea tu kukaa njaa. Hakuna kitu mbaya kaa hiyo. Huo mtu ataka goal yako ni kubuild muscle. Hiyo muscle uta struggle kubuild. And remember, hata kama uko fat, you need to build muscle first.
What's
Ndio muscle ikuje ibane ile fat uko nayo.
Oh, okay.
Kwa sababu sifikiria tu akiingia gym.
'Cause
Okay, for weight loss guys unaweza enda na lose your weight. Because maybe weight loss guys wanakuanga excited kuona scale ina read a smaller, smaller number, smaller number with time. But msee kama mimi, sasa niko kilo 100. Siwezi mind kukaa kilo 100 hivi, but when I look on the mirror, I see that badass guy anakuwa lean, anakuwa thinner waist, abs inatokea, anakuwa na definition ya muscle. Hata nikibaki 100 mwaka mzima mimi sina issue. Sina issue. Wewe sasa uko kilo ngapi?
I think last time nilicheck nilikuwa nimefika 81.
Unaona uko 81. No, wewe unakaa hivi. Mimi nakwambia niko 100. Na I'm okay. Na wewe ukiwa 81 hauko okay at that because body composition yako.
Sikitu vile nakosa heshima.
Lakini unaona body composition yako, mko more fat, less muscle. So to everyone watching me, remember, muscle is the currency for longevity. That does not mean sisi wenye tuko na muscle sisi ndio tutaishi miaka yote. It's only that we can avoid metabolic diseases when you have muscle. So anyone mwenye anani watch na uendangi gym, please just become a man of the Iron Nation. Ingia gym, chapa zoezi. Na kama huna clue how to do it, mi hufanya consultations na kupangia workout routine, na kupangia meal plan. Kama hadi huwezi pika food yako, Nakuanga na dem fulani mwenye nakuwa na mtask na hiyo kazi. Anakuja wiki kwako maybe twice in a week. Every time anakuja kupika, anakupikia food kaa siku 3, anakucharge 2,500. Nakuanga nishapanga hiyo team kila kitu. Ukitaka physiotherapist, nakuanga na physiotherapist a call away. Kama uko na injury, anakumanage. And I have the best of the best physiotherapists. Yeye anani managing injuries zangu zinaisha haraka sana because vile tuna bodybuilding hatukosangi injuries, especially za muscle stiffness.
Yes.
So Mwafrika, I would advise you mazee, mambo ya unajua sasa hiyo lower back pain inaonyesha fitness yako haiko poa sana. Your fitness basically it's the ability, let's define fitness. Ni ability ya kufanya shughuli zako za day to day without mwili yako kupiga kelele ama kulemewa, si ndio?
Yes.
So that means kama unaumwa na lower back, fitness yako iko chini kidogo. Uko incapacitated in a way.
Okay.
Ndio?
Because I think because umesema very interesting things. Mi najua nikiamkaga asubuhi, 'cause mudu ile ni intermittent fasting.
Yes.
Alafu I think mimi my mission has just been to lose weight, not to whatever.
To burn fat.
Yes. So intermittent fasting yangu, nikiamkaga asubuhi, the first thing mudu ni kuingia kwa treadmill. So sikulagi. Mukunywa, naweza kunywa maji, alafu niingie kwa treadmill. But wewe unasema nafaa kumake sure nimeweka kitu kwa mdomo. Haifai kuwa tu hivo.
Hapana, unaona ukiamka asubuhi, wewe unachemsha mayai mbili hivi. Alafu unaweka kwa tumbo, man. Ni poa. Ni poa every time you are engaging in a physical activity. Ni poa mwili yako kuregister that they already kuna nutrition kwa mwili, or rather kuna incoming nutrition.
Okay.
How do you do that? Weka kitu kwa mdomo, tafuna. Weka kwa tumbo. Ukiweka kwa tumbo, digestive enzymes zikireleasiwa na tumbo ianze kumove hivi, vagus nerve itasense hiyo motion na itatuma signal that is kwa hypothalamus. There is oncoming nutrition. So hypothalamus ina do what it does best. Protect mwili yako. Inafanyanga hivyo via kina growth hormone, growth factors, hizo vitu zote.
Okay. Mi nilikuwa nafikiria ati 'cause nilikuwa nacheki but history yenyu waga hard.
Unaona kama goal yako ni kubuild muscle, before uingie gym unafaa ukule. Ukimaliza workout yako immediately unafaa ukule. Si mimi nimekaa mimi na hii food yangu hata sijamaliza kukula saa hii.
Yes.
Nimekula kitu saa 5. Saa hii already niko njaa. Nafaa kukula tena. I eat throughout the day.
Yes.
So before uingie gym, after umeingia gym, before ulale, kula bana. Kula throughout. The only problem wasa wanakuanga nayo ni wasa wanakuanga na problem kula before ulale.
Before ulale?
Now, before ulale unajua
Ni carbs unafaa kuavoid ama? Ama what should I?
si carbs. Si avoid food. Sijui mbona watu wanakuwa wamedemonize carbs. Do you know, funny enough, bila carbs hata hizi muscles hatuwezi kuwa nazo vile mnazionanga zikiwa aesthetic hivi. You can't. Because nimekwambia carbs zinaletanga maji kwa muscle. They hydrate the muscles. So even if unaona time tunafanyanga prep ya game, acha nikurudishe huko.
Yeah, okay.
Pale pale tunakula kangwashe kanatoshana hivi. Kangwashe kanakuanga the size of my cock. Dogo hivi. Ara. Au kangwashe hiyo time tunaendanga tunachapa zoezi, hata ukunywe chumvi inakaa aje, hata ukule Viagra zinatoshana aje, hakuna pump unapatanga. Reason being you're not taking carbohydrates, and the main thing that hydrates your muscles inakuanga ni chumvi na carbohydrates. So kukunywa chumvi pekee even before your workout is not enough. I can assure you time tunakuanga prep ya game, sisi ucramp sana. Even tunakunywanga hiyo chumvi na ni kama haitoshi. So ni kumaanisha hata ile maji iko kwa muscle yako haiko, yani muscle yako haiko in the best conditions za coexist. So kama una avoid carbs, wasa wana demonize carbs na sijui mbona wana demonize carbs.
Lakini sasa
Unajua shida wase inakuwa nini? Kula carbs irresponsibly. Ndio shida wase. Unataka ukule ugali uende ulale. Utakosaje kunaona? Ugali na sukari ni one and the same thing. Ugali, enda Google saa hii, maize flour nutrition. Utapata hii ugali iko na 90 grams za carbohydrates for every 100 gram serving. Sukari yenye tunaekanga kwa wase huweka kwa chai hivi. Mimi naikunywa saa hii juu niko off season. Pia hiyo imejaa sukari. So tofauti ya ugali na sukari inakuanga negligible. Kula carbs, kula
So unataka kuniambia chai na ugali ni same sugar?
bro, ni almost the same sugar.
Yeah.
Same effect, same spiking the insulin ni same. Unajua every time you spike your insulin you become fat. Ukispike insulin yako hivi, fat burning process huwa inasimama. Sasa unaonanga wale wase wanakulanga for dopamine, wase wenye fat people. Wale wanakulanga food for dopamine, wanashindanga wakispike spike insulin zao. And every time they spike their insulin, fat burning huwa inaacha kuhappen. And on what now happens ni fat storing. That's why people who are to kula hizo food za dopamine, they're always in a lifetime existence of storing fat, storing fat, storing fat.
Yes.
Pata msee kwa kitambi kwa ng'ambo hii bana imefunika. Wanatuambianga tuko na nini ndogo na hata sasa hao ndio kuharibu mambo zaidi.
Yeah. Okay.
So lakini pia ikikam to carbs kuna zile waga demonize kabisa.
Hapana, sasa carbs.
'Cause carbs, acha nikuulize specifically wheat na akina chips zinakuwaga avoid kabisa.
Sasa carbs mi udemonize. Unajua shida ya fries ni nini?
How true is that?
Wase wanapikanga fries na maseed oils. Unajua seed oils mimi nasemanga ni engine oil. Hizi mafuta unaonanga huku hivi. Sipendi, siwezi zitaja kwa podcast yako nisikuletee issues. But wewe enda sasa unaonanga sijui kina sunflower oil, unaletea sunflower oil.
Zitaje tu, taje tu.
Kina Rina, sijui kina nani, kina vegetable oil. Sasa wanajitanga
Fresh fry.
Yeah, hizo hizo.
Hizo. Sasa hiyo oil wanawekea hapo mkule. Hizo oil zinakuanga one hydrogen molecule away from being paint. Wewe jiulize, na nataka ukue keen sana. Kando ya zile viwanda zinaundanga hizo vegetable oil, hapo kando kuna kuanga na kiwanda ya paint. Jiulize ni kwa nini? Because they are using the same chemicals.
So nasema na hizi tulikuwa tunatumia kitambo akina Kimbo hizi.
Hizo mamargarine, hizo ndio nakwambia zinakuanga one molecule away from being paint. Sasa vegetable oils, shida ya vegetable oils ni moja. We ushaiona vegetables zikiwa na oil? Tuseme saa hii, tuseme tuchukue kama sukuma wiki, tuende tu cold press.
Azi, unajua
Sukuma wiki iko na oil kweli?
Zi sijakataa, kile nataka kukuelewa ni which oil should we use?
Haina, si ndio?
'Cause umesema
Oil yenye unafaa utumie kama saa hii natumia macadamia oil. Hiyo iko cold pressed. Ni macadamia oil. Unajua shida ya hizi processed vegetables oils na maseed oils zinakuwa ni moja. Hizo maseed zikifinywa, hiyo oil ikitoka hapo inakuanga rancid. Rancid ni kumaanisha inakaa gum, pia iko na harufu mbaya. So lazima itolewe hiyo rangi, inakaa iko na rangi mbaya, iko na harufu mbaya, na lazima iwekewe chlorine ndio ibleachiwe ikue clear. So hiyo procedure ya kuprocess hizo seed oils, remember wanaongeza kina hexane, wataongeza chlorine, hizo zote ni chemicals mbaya kwa mwili yako.
But hii macadamia niko sure ina taste different, so nyama yangu sitaanza kutaste.
Bro, hata inanga taste. Unaona wife wangu aliniambia juzi, ambapo mbeleni nilikuwa natumia nini, canola oil. Na alikuwa ananiambia akipika rice, canola oil bado ilikuwa inabaki ina stick huko kwa sufuria na wapi. Lakini juzi ameniambia hii macadamia ni poa, haistick kwa sufuria. Nikamwambia kwa sababu hiyo canola ni processed. Hebu enda uangalie procedure ya kuproduce hizi maseed oils. Hata canola niliai watch before ni buy kitu, mi watch vile ina produce wangu.
Yes.
Na nikiona ni kitu rancid hapo hivi ina processiwa sana, najiambia okay, haisuru hapa nimetumia pesa yangu, acha niharibu. Juu hizi seed oils shida yake inakuwa moja. Kumbuka ukikula fats na umeenda gym umedestroy cells zako. When your cells are being repaired ama time blood vessels zako zinakuwa repaired, hizo fats zenye umekula ndio zinatumikanga kuunda cell membranes. Na wewe umeamua kukula hizi ma seed oils na manini. Hizo seed oils na hizo ma trans fats kitu zinafanyanga, zinakuwa ni ngumu. So zinafanya cell membrane yako inakuwa iko rigid. So tuseme hiyo cell membrane ya blood vessels yako imeharibika. Na cholesterol lazima itumwe hapo irepair. Zile mafats umekula lazima ziende. Si unasikianga cell membrane inakuwa na kitu inaitwa phospholipid. Lipids. Unasikia lipid hapo?
Yes.
Hizo lipids ni zile fats unakula. Zinatoka hapo hivi. For hizo ma nini. So cell membrane zikikuwa repaired, alafu hiyo cell membrane nini, cells zikikuwa repaired, cell membrane ikuwe rigid. Yaani kumaanisha hiyo cell haiwezi pewa instructions za kawaida vile maybe brain inapeanga ama dawa tuseme inapeanga instructions vasodilate, vasoconstrict. Hiyo kitu ni ngumu. Unaona? So if you take them over time, that's why unasikianga wasa wanakulanga hizi maseed oils wanapatanga hypertension. Kwa sababu wanakuanga na kitu inaitwa pulmonary hypertension. Juu niliambia wasee juzi, blood vessels zako ni kaa barabara. Barabara ikitumika inapata pothole. Barabara ikikuwa repaired vibaya inakuwa bumpy bumpy hivi. Ikiwa bumpy bumpy hivi na nika blood vessel kanatoshana hivi ka capillary, kako bumpy huko hivi ndani, kumaanisha kana constrict zaidi. So heart yako ina struggle kupush blood through that. And now the problem is when you the repair blood nini cells zako, ma cell membrane inafanywa na the wrong fats. Haiko, inakuwa rigid, haiko flexible. So hata ku vasodilate na ku vasoconstrict inakuwa ngumu. And that's how people end up in. So msee kako na hypertension, the right kind of oil kuhusu inakuanga number one. The best, the mother of all oils inakuwa ni coconut oil. Number two, also a mother of all oils, avocado oil. Those are the healthiest of the healthiest. Unaona? Then tunakuja pia kina olive oil extra virgin, cold pressed. Iko poa, ina kwa chupa ya green na ni chupa ya glass. Iko poa pia.
Hizo sa unafaa kupika nazo nyama.
Hizo ma olive oil.
Hizo sa nikitaka kupika nyama.
Another mother of all oils, animal fat. Unasikianga tallow, beef tallow, ya chicken sijui inaitangwa aje, ya kondoo sijui inaitwa aje, ziko na majina hizo zote. Ya nguruwe pia best.
Okay. Kuna hii yenye unajua wasapre tukichinja mbuzi.
Inaitangwa ngarango hiyo. Hiyo inaitangwa tallow.
Hiyo mafuta yenye siweka hapa kando.
Yes.
Hiyo sasa ukuja kwa nyumba yangu kuna macadamia oil, kuna beef tallow inakuanga huko juu, nakuwa nimeiweka.
It's straight from the animal.
Ikifikanga time fulani hivi naambia sasa wife, sasa nikiingia unhealthy phase yangu, sasa nakulanga animal fat. Food yangu ipikwe na animal fat. I want to try as juu najua najiharibu na madawa. Wacha sasa nikuwe keen na hizi vitu zingine, nisikuwe na haribu huku na huku. Lazima niharibu pande moja. Yeah.
So kile natry maybe siku understand bado ni hizi wakina olive, hizo ni vitu nafaa kutumia kufry nazo nyama ama nafaa kuzitumia?
Unaona sasa kama chips, vile ulisema chips ni mbaya. Mi naona ukifry fries zako ukizifry kwa extra virgin olive oil, haina issue.
Oh, okay.
Mi hufanya hivyo, nilikuwa nafanya hivyo ile time olive oil mazee ilikuwa inanunulika. Ile siku ilifikanga lita moja imefika 3,000 bana, nikaamua okay, kuna macadamia oil hapa na macadamia oil Green Spoon ukiwa na kitu 1800 unapatanga lita kaa 4. Na still good, iko sawa.
Oh, Green Spoon hao si wa kuuza mafruits ah? Yeah.
Green Spoon hawa online. Kuna macadamia oil inakuanga hapo na lita moja inakuwa ni 1,000. So unabaingi chupa, okay, chupa za plastic zinauzwa cheaper kwa sababu ya hiyo storage na nini. So wewe ileta na chupa ya plastic then transfer it to kitu ya glass hapo kwako nyumbani. Ikae hapo ndio hiyo plastic isikae kuleach.
Okay. Na unasema mtu ata notice taste hata.
Huwezi notice.
So
In fact ile yenye una noticingi taste ni tallow. Hiyo animal fat.
Oh, okay. Alafu nini tena kwa kuuliza? So wheat 100% bad ama?
Ngano. Muambia wasee, unaona cereals. Cereals hizi vitu watu wanapenda, madengu, makamande, sijui manini. Hizo vitu hazikuwa meant for human consumption. Let me give you something. Hebu acha kwanza nitoe hii sweater, nasikia joto.
Yeah, hii story ati dengu haikuwa meant for human consumption. Mi ni mtu wa dengu jo, mimi.
Mwafu ni serial killer.
Yeah, mi ni cereal kwanza beans jo. Sichekagi na madondo jo. Oh, usifanye tuachane na dondo jo.
Prepare podcast hapo mpaka nimesweat. Tuendelee na kazi bana. Tuko kazi mzee. Sema hapa leo ukitaka tukae siku mzima tunaweza kaa. So cereals.
Lakini mwafu na can fit.
Yeah, jo nacheki jo. Chiki leo nimevaa shati, leo sichomi jo.
Cereals.
Lazima ikuwe long sleeve leo.
Oh.
Taki kuchoma.
So kitu naambianga wasee, cereals
Yeah.
hazikuwa meant for human consumptions. Na ni zote. Mimi naambianga msee ukichukua njahe ukichemsha vizuri, zimeiva vizuri hivi. Na utafuta barabara yenye imeharibika hivi utumie kutengeneza, kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inafaa kutumika kutengeneza lami bana, watu wakaanza kuikula. Ushaona njahe zinapikangwa overnight kwa hizi masherehe za Wakikuyu.
Okay. Yes.
Hiyo kitu by the time ichemke bro, unakuwa inachemshangwa na makaa ama kuni. Hiyo ukichemsha na gas, gas inaisha.
Yeah.
Hiyo inafaa kutumika kuunda barabara. Hizi sijui ma kamande, sijui ma mbaazi, beans, zote zote kina ngano, kina hizi mahindi, hizo vitu zote hazikuwa meant for human consumption in the first place.
Na beans pia unaweka hapo?
Na hizo sasa ndio unasikianga zinaitangwa, zilikuwa zinakuliwa kwa paleo diet. Unasikianga kuna kuanga na keto diet, then kuna paleo diet. Keto diet ni ile yenye una get as minimum carbs as possible, less than 50 grams of carbs. Sasa kuna paleo diet yenye ina allow to cereals na tunini. Hiyo diet si poa kwa sababu wewe hebu nikuulize, ushaikula carrot hivi ukienda kwa choo hivi umekunia hivi ile umependuka kuflash hivi unaona okay, before flash unaona carrot imepita hapo mbele yako, unaona ile kitu by the way imetoka tu vile nilikula. Au mahindi. Ama saa zingine ama ngozi ya maharagwe.
Ama maharagwe.
Unaona?
Maragwe inakuwaga ni ngozi, si the rest of it.
It's okay because the other one inakuanga ni hicho ki cornstarch, hicho ki starch, hiyo kitadigestiwa tu. Sasa turudi sasa kwa science kidogo. Mwafu saa hii simba ikitokea hapa hivyo uko na miguu utatoroka. Si ndio?
Yes.
Mmea on the other hand, ukienda kuiattack mmea, defense mechanism zake either inakuanga ni thorn ama ni mrefu inaweka inakufanya usifikie huko juu. The other defense mechanism plants zinakuanga nazo zinaitangwa lecithins, oxalates na phytates. Hizo ni poisons.
Yes.
So the only way a plant can tell you usinikule ama usiniumize ni being poisonous to you, si ndio? Usikula maharagwe unanyambanga siku mzima. Kwa nini unafikiria hiyo kunyamba ni kitu ya kawaida? Ati specifically wewe ukikula nyama wewe unyambi, lakini ukikula maharagwe unanyamba. Hiyo ni mmea inajaribu kuambia usinikule.
Ni lecithin.
Sijaichukuaga hivyo. Yeah.
Zinakuanga ni zinaitanga oligosaccharides. Very very complex.
Yeah.
Very complex. Hizo kuna kuanga na disaccharides, Monosaccharides. Unaona?
Eh, eh.
Sa oligosaccharides ni very complex zenye hazidigestiki. Na system yako inakuwa ina struggle sana kuzidigest. So in the process ina produce your gas. Unaona?
Okay.
Huja kaa hivi bila kula kamande hivi siku moja ukazikula ukaenda kwa choo ukahara tu. Unaona? Ama kula hizo vitu hizo unasikianga bloating. So unashai kula chapo unasikia bloating.
Okay, chapo ije ni blotisha but
Unasikia unakula chapo hivi unasikia imekaa hapa chini hivi hutaki kukula kitu kingine throughout the day. That's the only way plants can tell you don't eat me. So plants, first of all plants, secondly, plants hata kama ziko na protein kama vile wanasemanga sijui beans ziko na similar amount of protein kama nyama.
It's communicating.
Hiyo haiwezi. Hiyo in your body does not utilize beans na nyama the same way. Bean hizo ma plant protein nilikwambia hazinanga profile full ya amino acids. Amino acids I think zinakuanga ni kuna essential na non-essential, si ndio?
Yes.
Zinakuwa moja zinakuwa 9 na hizi zingine zinakuwa kaa 6 hivi. Hizo vitu plant hazinanga profile yote, kuna zenye zinakosa kwa plants. Alafu sasa plants shida yake ni moja, unakula maharagwe ndio iko na 22 grams za protein per 100 grams serving, lakini on the other hand 49 grams ni carbohydrates. So utakula maharagwe na aim ya kuget muscle. First of all unakosa amino acids za kutosha za kuunda muscle, and then again unapata carbohydrates mingi sana zinakufanya una fatten up pole pole. Ni extra calories zenye zinakaa along zenye haukuwa una intend kuzikula. Yani maybe ulikula maharagwe ukitaka kupata protein, lakini sasa voila imekuja hadi na macarbs. Na you could have eaten nyama yenye haikuji na macarbs, probably inakuja na fat and it's good fat.
Oh.
So unaona hizo hesabu sasa wanafaa kuwa wakipiga.
Okay.
So mimi naambianga wasee hata ndio uweze kuutilize nutrition kutoka kwa cereals vizuri, lazima ukuwe ni mnyama uko na tumbo kaa 4 hivi.
So
Hiyo chakula ikiingia hivi kwa tumbo ya kwanza, by the time inatoka kwa tumbo ya 4 hivi ni kaa siku 3. Sasa unasemanga hizo vitu zinafaa kuliwa na ng'ombe. Sasa wewe hebu nikuulize.
Don't move.
Tunakuanga hebu natakanga wasee wajiulize kitu funny sana. Napendanga wasee watumie macho. Tutumie tu macho ya ile kitu tunaona, si ndio? Sasa nikienda kichinjio nitaenda nikule ng'ombe, si ndio? Ng'ombe iko na muscle mob sana. Ng'ombe inakulanga nini? Nyasi. So mimi kama binadamu nikiweza amua leo kuanza kukula nyasi, do I stand a chance to build as much muscle as a cow? Those are the questions we should be asking ourselves.
Zi.
No, well, it has not been put to test. But I always tell people, sisi bodybuilders tunakuanga functional feeders. Mimi kama cabbage hainisaidii na kitu, nikiendanga pale Harvest hao, wanakuanga na nyama fiti sana, juu wananiwekeanga nyama mingi na rice. Napenda hapo, alafu inakuwa 3 chwani. Niingianga hapo, nikiingia tu tao napitianga hapo kama nimekula. Naambianga usiniwekee cabbage. Unaweza kwa nini? Hiyo ni chakula ya ng'ombe bro. Wacha ng'ombe iende ikule hiyo chakula, alafu saa next time muende muichinje mniletee mniwekee hapa kwa bakuli. Unaona? I'm a functional feeder. Kama kitu hainipei muscle sikuli, sasa vegetables zinanisaidia nini? Mimi ni functional feeder. Na hiyo it's not a very healthy way of doing it. Heri kama Mwafrika mwenye anafanya healthy, but then again Mwafrika taking plants and plant proteins and everything does not mean hiyo ni the rule of the thumb but ni healthy. Ama nyama ni unhealthy, ama sijui nini ni healthy, ingine si unhealthy.
Kitu funny na mimi ni
Yeah.
like zile siku hatuna nyama kwa hao, wife apologize. Najua inakuwaga zile za today there is no meat. Nini, so mi hukula nyama kila siku. Hiyo inakuwaga, so inakuwaga like mostly ni goat meat, but pia chicken na beef, lakini mostly inakuwaga goat meat.
Hiyo ni hivyo ndio inafaa hivyo. Oh.
I don't think 3 days inaweza pita before goat meat. Nacheki.
Mimi niliacha kula goat.
Yeah. Mi goat jo waga nanibamba.
Goat ilitoka kwa mfuko yangu kwa sababu niliambia wasa wa kichinjio, hii goat yenyu penye inaelekea inaenda kupita shilingi 500 per kg. Ikipita 500 per kg, I can no longer afford it. Then with all due respect, goat inakuwa imejaa mifupa. I'm looking for something that has muscle.
Yeah.
Unaona? Ni kama wale wasa wananiambianga wanakula omena. Unakula omena ya nini bro? Bro, twende sahi Carrefour. Omena tutaipata food section gani? Ya umbwa na paka, si ndio?
Sijui. Yeah.
Sina kwa huko kwa umbwa. Hiyo ni chakula ya umbwa bro.
Sijuage.
Wewe hebu enda utafute, enda utafute.
Hii ukienda Kisumu usema hivyo unatolewa mbio ingine. Inaweza kuwa omera what is?
Bro.
Ocha hiyo inapendwa mbaya.
Unajua wasa wanaipenda juu ya nini? People will always go lean towards their venye inakuwa budget na bro, acha nikwambie, Mjaluo ni mtu wa kula samaki.
Cultural.
Omena sio samaki. Omena ni watoto wa samaki.
Yeah.
Omena ni omena, if anything you were to talk bad about omena, tunasema hiyo ni pedophilia man. Unakula watoto wa samaki, that's not good man. But Here we are, wase huikula na wako fiti and they have been eating it. But if you can eat fish, fish yenyewe, kula fish. Kula fish, kula beef, kula chicken, kula hiyo goat iko sawa.
Okay. And what am I eating that's not protein? So the only thing naweza kula sana ni rice. 'Cause siwezi kula chapati. Siwezi kula.
Well, I would advise you, mwaf sahii uko na katumbo hapo, unaona? Now the problem ya hizi cereals pia inakuanga ni hiyo high carbohydrates, unaona? Mimi siwezi demonize carbohydrates. I can tell you one, naweza kuonyesha message wife ameniandikia saa hii tumetoka kuongea na yeye. Ameniuliza nipitie Clean Shelf, ni buy chapati. Nikamwambia buy chapati, weekend imefika wakati na haribingi diet yangu kidogo. Nazikula pia, si ati sikuli.
Oh, so weekendi.
Weekend, yes, sikulangi kila wakati. But hii time ingine inakuanga ni rice, beef, rice, chicken, rice, mayai, rice, beef. Hizo tatu food yangu ina rotating around hapo.
What's that?
Rice, beef, rice, chicken.
Hii ni rice.
Rice and
Rice yangu inakuwa ni rice, leo ilikuwa rice na chicken. Unaona jana jioni unaona between jana jioni na saa hii vile nimekula hii meal ya from jana usiku nimekula 3 meals so far. Saa hii niko njaa, nafaa kuwa nikikula ya 4. Nimekula kilo mzima ya chicken.
today.
Nishamaliza. Kutoka jana jioni, meal ya jana jioni na leo mbili zenye nimekula.
Na rice sasa unakula?
Nishamaliza chicken kilo mzima na hiyo ni steak mzee. Mimi nakuanga msee obsessed na hii bodybuilding kwa sababu nilikwambia mimi hupima food. Kama sasa nimekula ma drumstick leo. Naendanga napima hizo drumstick before nizikule. Na load kama kilo nusu. Then nikimaliza kula naenda napima mfupa. Na subtract hizo grams nione kama ile steak ya chicken nimekula iko nini. Inatosha, imeshafika 300 grams per meal. That's how badly tunakuanga obsessed na hii mambo. To the normal person by the way, haiwezi hapi. So unaona huyu mzito amecheka hapa gym bro, yeye hapimangi food, yeye ana shughuli. But mimi if I don't measure my food, you see, nisipopima food yangu, sitajua ni nini nafanya kwa gym, sitajua kama niko na calorie surplus whether na bulk ama niko na calorie deficit. I have to nijipime kilo yangu nifanye nini. Mimi kuna venye mimi huunda meal plan, napata measurements. Kama nafaa nikule 4 meals za nyama, najua kila meal naweka hivi na naweka mayai 10. Najua hapo nitakuwa nimepata protein kwa siku hii, fats kwa siku hii na carbohydrates hii.
Mayai 10.
Mayai zitakuwa 10.
That's in one day.
Hiyo ni guaranteed. Unaona kama leo nikikula meal ya 3 leo, meal yangu ya 4 na 5 itakuwa ni mayai 5 5.
Na oh, sa hii mayai imefurahiwa ama ni boiled?
Na boil, napenda kuboil kwa sababu
Na ukiboil si mayai mtu shuta je? So ndio umetoka kutuambia kushuta ni sign mbaya.
kushuta ukula maharagwe bro.
Zi hata mayai matime kuna wase kunywa kula mayai boiled wanashuta mbaya.
Bana. Ah, sasa wana force issues man. Si mimi nakulanga my boiled na sinyambi man. Wana wana force issues man.
Wa unyamba, unyambe vibaya.
Ona, well ukikula mayai boil ile kitu inafanyanga ukula mingi, unaweza the fair.
Unyambuliko.
And hii culture ya kukula kachumbari na mayai, si constipation, ile kutoa harufu mbaya.
Constipation.
Oh, okay.
Kuteuka.
Okay.
Yeah. So hiyo ni kutoa harufu mbaya.
Yeah.
So hiyo ndio wase husema ni mbaya, lakini to be honest, mayai haikuangi ati unanyamba kila wakati ukikula mayai. Kunyamba nyamba hiyo. Unajua kuna ile kunyamba nyamba ya kawaida na kuna kunyamba ya maharagwe.
'Cause
Kunyamba ya maharagwe haiwezi kuwa equated to kunyamba ya mayai.
Although kitu moja funny na mimi, I think body yangu imeadapt. Mukula maharagwe mpaka siku hizi nyambi ovyo ovyo. Sikaa kitambo. Kitambo nilikuwa na nyamba jo.
Sasa wase wanashinda wakisema sijui hizo maharagwe usoko overnight, sijui zipike na carrot. Ilifikanga nikaambia time way fulani, fanya hivi, chukua hizo maharagwe, napatia soja pale. Isiwahi pikiwa hizo vitu tena. Toka nazo. Mimi nakuanga msee wa na kitu moja napenda na wife wangu ni ati anakuanga invested na hii bodybuilding journey yangu. Juzi kuna time nilimpea Ozempic. I'm experimenting kama nimepata product safi. Yeah, because sahii niko na Ozempic, I have a lot of Ozempic in the house. Na nataka nikiona ni safi hivi, mtu mwenye anataka kujia bana, kujia nikupatie, ziko 10 milligram vials. Probably sell them for 35 ama 40K because ni dosage ya kama miezi 2 hiyo. Na ilimtandika a good one. Aliweka 0.5 mg. Nausea, vomit, alichapa zoezi hadi akavomit. After workout alivomit. Juu mimi mtrain after leg day. Bro, unaona tukichapa leg day hood gym. Si ufeel kutapika. Sasa unaona mwenye ana train wale coach wangu, leg day yake ya juzi ya Sato alitapika. If you train, una si leg, any workout.
Leg na kutapika zinaingianaje?
Hata leo wife nilimtrain back na alikuwa asikia kutapika, alikuwa ashinda akienda kwa dirisha. Mbele yake inaweza kuwa ni hiyo Ozempic inamsumbua. But if you go hard enough in the gym na una train hard enough, hata kifua ukipiga bro unafaa usikie kutapika. Because kutapika is a way of the body telling you okay, si too much food.
Too much food, huh?
Unajua mwili inakuanga very funny. Mwili inakupeanga ukichapa zoezi, mwili the first thing itakupatia ukichapa zoezi ni maybe una feel pain kwa hiyo muscle.
Yes.
Lakini sasa wewe ni kichwa ngumu. Hatukaa sisi tunakuwa kichwa ngumu. Feel pain kwa muscle hiyo huwa You don't consider that as kitu inafaa niache kupiga zoezi. Nitaendelea kupiga zoezi. So unapiga zoezi, una train to failure mpaka unashindwa kuinua weights, mpaka kama ni hack squat utapiga, unaona nimeweka spirit, nimeweka passion, nimeweka nini, lakini hiyo kitu isongi. Imekataa kabisa, si ndio? Na bado nita move to the next workout nipige zoezi. So mwili itakaa hivi, ikiona utoki hapo, hiyo kitu inakupea stress. Mwili ni very funny, inakutandikanga, either utapike ama umwe na kichwa, ama mwili, the body will always find a way to protect itself.
Yes.
Na ile workout, kind of workout that we do, inakanga ni kaa tuko under attack. Yeah. Ni stress, stress bro, stress, set after set after set. Hakuna kupumzika, hakuna kufanya nini. Unaendanga kulala chini hivi, unaambia, "Ah, ah, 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 usijaribu. Simama, twende pale. Twende, twende, twende." Inakuanga ni stress. Ah, ukiuliza ama videographer wanatuonanga vile si uteseka, man. So kutapika is part of it time unachapa zoezi. But Ozempic ilikalia wife na nikajua, oh, hiyo ni legit product. Hata leo ndio nilikuwa tuna have discussion na yeye, namwambia hiyo Ozempic nafikiri ni kama utaendelea kukula kwa sababu it's being counterproductive to what I intended to do na hii mwili yako hii mwaka. Hii mwaka nilikuwa nataka afanye fat burning na build muscle. That's basically what women call toning.
Yes.
And that's why ni na micromanage kila kitu.
Na Ozempic inamfanya nini kwani?
Ozempic asikia kutapika, tiredness, alitapika actually, so nausea na kuna kuvomit, tiredness, alafu unasikia uko off tu, tumbo na tumbo iko na discomfort, gut reflux. Hizo zinakuanga ni adverse effects za Ozempic.
Yes. Yes.
Well, ukiadminister the first dosage na uadminister ya kwanza ikuwe juu sana, itakutandika na hiyo kidogo kidogo. So first things first, nimeshamtandika hivyo, nimeshaona hizo adverse effects, so nimejua product niliuziwa ni safi.
Ameitumia for how long?
Hey, a single dosage ya wiki moja tu. Nilimpea Tuesday after leg day. Hey, aliweka ka 0.5 inadunganga hapa kwa belly fat.
Oh, ya kudunga. Oh, si oral.
Hey, Ozempic ni ya kudunga.
Okay.
Unatumianga kale ka insulin syringe kadogo. Hata uwezi, hata aliniambia jioni yeye mwenyewe ndiye alijiadminister, aliniambia hata hiyo kitu sikusikia ikiingia, hata nilidhani itaniumiza na sikusikia kitu. Nikamwambia wewe unangi hizi insulin syringes natumianga kudunga growth hormone na zenye natumia kudunga HCG saa hii ya kurefu nini testicles. Hiyo hata ni kitu naweza kasirika, hata nishike hapa nichune na nikadunge hapa, siwezi sikia kitu. Eh. So nisha establish hiyo Ozempic niko nayo kwanza ni legit.
Sidunge hapa jo, utaenda ka Thanos jo buda.
Ama kama ule mzee anaitanga wa Jogona Mkenya wa kawaida. Ule jamaa upigia makarao akiwa troll. Unamjua?
Yes.
Unamjua? Jogona, umjui huyu jamaa?
Mm.
Au jamaa ni bamba sana man. Na unaweza kaa TikTok hivi ukingoja atoe video tatu ndio ndo uzibinge watch feel fit. Mzee anaweza anapiganga karao hivi anawaambia ameanzisha jana ilikuwa video ya kuuza coffin. Atilipa mdogo mdogo. Anaambia fade sasa juu utakufa. Tuanza kulipia coffin ndio mdogo mdogo ile siku utakufa tukulete. Huyu jamaa ni mjinga. Alikuwa fala bana. Alafu anasikianga tu wase wa TikTok anamwambia enda upigie afande uambie hii. Anapiga kama ameambia afande hivyo.
Oh.
But here's the thing. So nisha establish hiyo Ozempic niko nayo kwa nyumba ni legit. Semaglutide 10 mg per vial. Hata sidhani kuna mtu analeta chupa za 10 mg. Hata zile manini niliona zinauza, kuna wase niliona wanauza chupa ya 0.25 mg dosage moja wanauza 62,000. Wenye walikuwa wanauza dosage iko perfect sana au walikuwa wanauza dosage ya mwezi moja na kitu 50,000. Those were the cheapest. Nishafanya research yangu. So mimi nimeleta dosage yenye inaweza kupeleka miezi mbili na nitauza at around hiyo 40,000.
Kwani unaitwa wapi?
Bro, hizi vitu zinatoanga either Hong Kong.
Oh, okay. 'Cause States niko sure hiyo kitu ni expect. 'Cause States zina, yeah, okay.
States ni expert, huwezi toa States. States ni expert. South Africa pia niliona ni cheap. Kuna wase wanapeana dosage ya, unajua hiyo injection ya wiki moja hivi. Kuna wase wanauza injection ya wiki moja 62,000. Bro, hiyo ni kuiba hiyo bana. Hiyo that's too much man.
So hii ukinini, hii kutapika na nini? So mtu lose weight through kutapika ama inafanyaga mtu akwe loss of appetite?
So hata nikwambie Ozempic basically kazi ya Ozempic, kazi ya hiyo kitu ni kuku starve. So the last 3 days nimeobserve wife wangu. Kawaida anakulanga 3 meals. Sasa anakula 2 meals. Na hata hizi 2 meals anazisplit zinakuwa 4 meals. Food ya kawaida anakulanga in one sitting. By the time anaweka vijiko tatu kwa mdomo ameshaboeka na hiyo food, anairudisha jikoni. Anasema nitaendelea kula hii food baadaye. So leo nilikuwa na have discussion naye, namwambia okay, mimi hii mwaka nilikuwa nataka tufanye fat burning. Na approach ya fat burning inafaa kuwa intense training, and that's why siku hizi namtrain vile mimi natrainiwa.
Yes.
I pay a coach, then I become me na mcoach yeye, and she's the only person who ana train. And maybe other people wenye na training ni wale wenye wame request. Gachau, hii weekend naweza penda unitrain ndio nielewe hiyo methodology ya high intensity training. Au ndio wale pekee mimi train. Training yangu sasa nilisema ifai kuniletea do kwa sababu well, you know, in life when you want to go from A to B, kuna zile vitu unajua unafaa kufanya ndio zikulead to B. Sasa hii what I want in life, kutrain watu for personal training. Well, it's good money, I could take it, but I build up towards my end goal. So saa hii nimeanza kutrain watu. I'm only training my wife, but if you can join her, umjoin hiyo siku kuwe training partner wake, ambianga mtu, "Well and good, kuja mtrain na yeye." But siku hizi wasee wameona hiyo workout ni brutal, wakam. By the way, props to my wife kwa sababu ana handle ile workout yenye mimi napiga. Ah, namtraining hivi nikimhurumia, lakini simhurumiangi. Namwambianga tukiingia kwa gym, bibi na bwana inaishia hapo kwa mlango. Mimi ni trainer wako, sikiza kile nakwambia. Ananiambia, "Gachau, unakuwa mkali sana." Ambia sasa unataka ni tuchekacheke hapa hivi. Tutachekacheka home. Hapa hivi tuko kazi. So Ozempic imemtandika na anaharibu meals. So ni kumaanisha kama hakuli meals zake kutosha, kama load calories alikuwa na load a week ago, output maybe zoezi alikuwa anapiga rep kaa 10 hivi alafu na muassist tatu. Rekodi yangu hii wiki imesoma sasa reps zimeshuka, anapiga rep 7, anaassistiwa 5. Bro, hufai kuassistiwa reps 5. Reps za kuassistiwa zinafaa zikuwe 3. So nilikuwa na compare na mwambia, unaona back day yako ya last week, hii zoezi ulipiga 12 reps, nikakuassist 2, nikaforce 3. Mimi weka hizo records. Lakini hii wiki hii kitu ulipiga 12 reps zimeshuka. Sasa umepiga 9 reps. Nimekuassist 2, umekataa hata niweke forced reps. Umesema imekushinda kabisa. Namwambia sasa hii Ozempic inaharibu. So Ozempic kitu inafanya watu ni kukustarve. Inakufanya uogope kukula juu ukikula unajua utatapika. Ukikula unajua utashikwa na nausea. So ana approach food na caution. So leo hata tukikuja kwa gari tulihave kwa discussion vile tulitoka tu home hivi, hata hadi gym hakuniongelesha tena. Akaingia deep in thought, akaona kweli huyu mzee ako na point. Juu nilimwambia mimi saa hii mwaka sitaki tufanye weight loss. Na ile weighing scale wachana nayo, unaenda kufanya nini kwa weighing scale? Ile weighing scale utaenda ujipime kilo zako 3 months, 4 months down the line hujakata kilo hata moja. But nikamwambia kitu moja, hata nikikushika hivi hip to hip, nasikia umechange, umetransform. Vile nakuona vile unavaa tights zako, naona umetransform. Unaona? Nikikuja nikushike hivi hapo kwa kiuno, hapo kwa right below the hip, nasikia ametransform. Unaona? Unamuuliza, unasikia bra zako ziko aje? Zinaanza kuwa loose, unaanza kusikia unataka kuadjust bra zako hapa hivi. That's how we do it. Ile jeans yenye ilikataa kukutosha ile siku juu ulikuwa umeongeza kilo, inaanza kukutosha. That's what we look at.
Yeah, not
Hatuangalii hiyo weighing scale. Because you are burning fat, and fat burning is a very slow process, especially for people who don't have muscle. Why do you think ukiingia gym uta have a very hard time kuburn fat? Bro, I assure you one thing. If there was a way ya kutoa hii kakitambi kako niekewe hapa hivi, naweza kachoma na less than 3 months. Because I have so much muscle. Muscle inachoma calories, sorry.
Okay.
And calories is fat and you must kwa mwili, you expend it. But the muscle fat inatoka kwa mwili na two ways. You either burn it as calories, ama ingie kwa damu, maybe ingine itoke huko ukojoe ama kitu kaa hiyo. Na ingine you breathe it out time unafanya cardio. Hata saa zingine ushai breathe out. After umefanya cardio hivi una breathe out, unafanya hivi unasikia kwa smooth ni kama umejipaka mafuta. Because you are breathing those lipids. Tunakuja kwa lungs, damu ikikuja inapita kwa lungs niwekewe oxygen.
Oh.
So kuna tunyewe tunapita hiyo membranes. Alafu na to breathe out. Yeah, that's how we lose fat.
Okay.
Yeah. So,
Alafu se waga kuna seronaga they don't check their meal, they don't nini.
anyway, tuongelee story.
Kuna boy fulani waga iko nini fan akwaga base Masai za Virginia, anaitwa Omwami. Ngo Omwami. Omwami waga ni msee yuko ripped. Na ananiambiaga hachekigi meal zake. So watu kama hao hapenaje, but yuenda gym but haangaliagi kitu yote. Yeye kula ugali ya kawaida, ana okay, hatrai kuwa bodybuilder, but yeye kula ugali ya kawaida, anakula nyama, time ya chips atakula chips, but sasa yuendaga gym. So what kwa nini watu kama wanaonagi ama the fact anaenda gym, so is it a calorie deficit? Like what's happening?
How long has he been working out? So tuangalie maturity ya muscle yake.
I don't know amekuwa nini, 'cause zizi ni young, yuko like in his early 20s, maybe saizi ndio yuko mid 20s sasa.
Ni mzee, ni age mate wako. Sasa ile kitu ina happen when men are young, wasee wakiwa 19 hapo na wamekuwa kichapa zoezi kama vile si tulianza, we tend to build so much muscle because we have so much testosterone. And remember, we are also young, so we are still sensitive to insulin.
Yes. Yes.
And as long as you are sensitive to insulin, you burn fat.
Okay.
If you're sensitive to insulin, you do not store so much fat. If hauspike insulin yako sana, lakini yeye umeniambia na spike insulin, so yeye ana spike tu kwa sababu anakula maugali, anakula na nini, hizo vitu zi spike insulin vibaya sana.
Yeah.
Bro, mimi hata nikwambie kwangu hakuna unga ugali.
Kuna time wife wangu alikuwa anapika ugali hivi, nikikuja tu jioni hivi, nikiingia kwa mlango, unajua mimi naingianga kwa mlango, the first thing mtoi anafanyanga ni kwenda kujificha because we play hide and seek. Na nikiingia kwa nyumba hivi, the first thing we do ni kucheza na mtoto. I rough him up for like 5 minutes. Anaingianga anajificha, then tunaanza kuingia kwa nyumba hivi, namzunguka kwa nyumba kwa kiti, tunakimbizana hapo, tukimbia bedroom, aingie kwa bed yake, nijifanye namtafuta, aniambia kwa bedroom ya mami, niende nijifanye namtafuta huko, nijifanye namtafuta bedroom yake chini ya kitanda, nimtoe kwa bed, nimbebe, nimrough up. That's what I do.
Yes.
So kuna time nilikuwa naingia hapo kwa mlango before nianze kucheza na mtoi, wife ananiambia, "Na leo nimepika ugali." Anajitangaza mapema. Unaona vile umesema wife yako kukosa nyama huwa anajitangaza mapema?
Yes.
Sasa ilifika time nikamwambia, "By the way, nisione unga ugali kwa hii nyumba. Si mimi ndio nanunua vitu zinakuliwa kwa hii nyumba. Unga ugali nisione hapo hivi. Chapo atabuy chapo aende azikatakate na azifanye nini. Hata nikwambia hizo chapo huwa haguzi. You ask me, kuna time naendanga navunja kachapo kona fulani nakaeka pale kapiga free kick. Ndio nikuje jioni nione zimeguzwa hivyo, nimuuliza, "Jedrick alikula chapati?" Niambia, "Nilimpea moja mchana." Just nipate kachapo kangu vile nilikavunja hivi kako tu hivyo hivyo, najua okay, huyu mama hajakula chapo. Sijui kama ananiarifukianga, maybe anakula za hapo chini.
Yeah.
I hope not. But nilimwambia, hii mwili yako ndio we transform, you build muscle, lazima it has to come from you. I don't have to be there to the only thing I can oversee for you ni workout. But nisiende ati nimeenda gym, wewe mchana unakula machapo hapa. Utakuwa una waste energy yangu na una waste energy yako na una waste expectation. So discipline ya food, discipline ya everything, you have to cultivate that kwa wife wako, mtoi wako. Mtoi wangu before akule kitu kwa nyumba, whether ni mandazi ama nini, ananiletanga, "Daddy, can I eat this?" Akiangalia hivi kimsee, okay, kiko still have some minutes za kucheza, hata akispike insulin, yeye ana issue, yeye ni mtoto mdogo, ako sensitive to insulin. So yeye ako sawa. So sensitivity to insulin, hii ndio issue nilikuwa revisit. It's very important. As we age, inaendanga ikipotea. So your friend, the reason why maybe ako na ripped ni juu anaenjoy zile newbie gains zake.
Still young.
Still young, has a lot of testosterone, still building muscle, and maybe with age sensitivity ya insulin yake ikiweza shuka hivi chini kidogo, he might have that hard time ya kustay that lean for that long. And also maybe pia yeye hakulangi calories zake on a surplus.
Okay. Makes sense, makes sense.
Unaona? Eh.
Because I think vile umesema hivyo na stori za age imeniremind nani, kuna vitu muonaga, kuna udem chichiki udem anaitwa that girl Boina, unamjuaga udem jipost akikula?
Okala kande mko, okay.
Yeah. Alafu mumchekigi like every time nikimchekia kidishi hivo, msema hiyo pia ina happen juu bado hajazaa, 'cause what a kid does to a woman's body, hawezi dishi hivo na usinone, sindio?
Nishaikaona, nishaikasikia.
So wewe ndio ufanyaga upiga watu tizi.
So ile kitu hii hufanya, kuzaa sio issue. The main issue hapa ni sensitivity to insulin. An older woman, older yako kadem kanakuanga around miaka ngapi hivi? Kako 21, 22, 26.
Alisema iko 26.
Akiendelea na hiyo mchezo going to 30 bana, atanaona vibaya sana. Because saa hii nimenotice kitu moja. Wife wangu akianza gym tulikuwa na yeye around the same age, 19 hapo. Nimpatanga akiwa heavyweight, hata alikuwa kilo mingi kunishinda akiwa kitu 86 kgs. If I can remember well, kalikuwa kanono, kako na chubby hivi, na maisha yake yote amekuwa chubby hivyo. Na I can promise you aliingia gym mwaka moja pale Kahawa Sukari akiwa kole. Within a year alikuwa amepoteza huku hivi mpaka amekonda hivi, mpaka watu home wanamuuliza kama ako sawa. But alikuwa anaenda gym, chapa zoezi, anatapika, anatoka hapo anaenda anatapika, anarudi gym, anaendelea na zoezi. Juu vile nilianza kuchapa gym nilimpea hiyo culture ya kuchapa zoezi. Within a year alikuwa ameshuka kutoka 86 hadi kitu kilo 66 ama 63 hivi. Amerudi shape yake ya kawaida, ako sawa, kila kitu. The only thing husumbua madem ni aka katuka tummy fat hapa hivi.
Yes.
But sahi vile nimemtrain hivi, na unajua hiyo ilikuwa time alikuwa anaanza gym. So sahi amebuild more muscle. So she's probably stands a better chance ku burn fat than ile time alikuwa anafanya weight loss time alianza gym, because amebuild muscle. And also training namfanyia sahi ni ya bodybuilding. Bodybuilding is very effective in burning fat. Bro, hata sijui watu wanafanyanga nini kwa hizo mashine, ma treadmill na ma cross trainer. Au wale watu wanakuanga clueless, wale ni hao ma gym bro, na ma gym sis. Wamelipa gym lakini hawajui wanafaa wafanye nini huko. So ameenda huko anashinda kwa hizo mashine akifikiria hizo mashine ndio zitakamkata mafuta. No, ati unakula green tea ati kukata mafuta. Kuburn fat kama wale mama ofisi wale wanakuanga middle, wako na middle age crisis, wanabeba sijui tundimu na tu ginger kwa chupa ati sijui ndio aache kuwa fat. No, wewe enda hiyo green tea, enda ukachune huko hivi na wale wa mama huko hivyo Kericho Gold huko hivi. Kama unataka ku lose fat. Acha kusema ati utakunywa kitu uache ku lose fat bana. If those things never work. Sensitivity to insulin is the most important thing. Na naweza kuambia hata saa hii, enda saa hii Health U.
Kuna supplement inaitwa berberine.
Mm.
BER. Iko na BER mingi, berberine hivyo.
Mm. Mm.
Hiyo berberine ina sensitizing mtu to insulin.
Mm.
Very good. But sa problem is kanakuanga expensive kiasi. Unapata berberine kama ya kusukuma mwezi ni ya 5,000.
Mm. Mm.
But audience yako ako na do. So if unataka kuwa sensitive to insulin ndio ukule, hiyo ni supplement and it's very natural and everything.
Mm. Mm.
But sasa mimi msee mwenye na abuse my drugs, na abusing dawa za diabetes kusensitize to insulin.
So
Sorry.
wacha tuende polepole. So hii berberine itanisaidia na nini? So
Unaona vile saa hiyo uko natumia hivi. Sensitivity yako to insulin imeenda chini sana.
Yes.
So to bring it up, the only way you can sensitize yourself to insulin saa hii, number one ni fasting, number two, hiyo berberine.
Mm. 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 Mm.
That's it.
So nikifast na berberine niko sawa kabisa. 'Cause mi mu fast jo.
And now the problem is, sasa shida ni moja. Umesema unataka kuanza kubuild muscle, si ndio?
Yes, nataka kwanza.
So you want to build muscle and fast at the same time. That can never happen.
Mm.
Just go sensitize yourself to insulin, then kula meals zako za kawaida tatu ama nne per day and make it a high protein diet, moderate fat, low carb.
Mm. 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 Mm.
Hii mwaka mi nimeweka my wife on a very funny diet. Juzi nilikuwa namuenjoy amekula cabbage ka eka mzima.
Mm.
Siku hizi anakulanga cabbage, sukuma wiki, hiyo ndio source yake ya carbs.
Mm.
Because hapendi mabroccoli na macauliflower.
Mm.
Then nyama na mayai, anakulanga mayai tatu kwa siku.
Mm.
Then nyama anakulanga 185 grams. So anakulanga meals tatu. Meal ya kwanza ni before aende gym.
Mm.
Cabbage, avocado gram 20, cabbage gram 100 na mayai tatu.
Mm. Mm.
Tukitoka gym immediately, akitoka gym, inakuanga ni beef 185 grams, avocado 50 grams na cabbage grams 100.
Yes.
Na meal yake ya mwisho ya siku itakuwa hivyo hivyo.
Mm. Oh, okay.
Nimemweka on such a diet. Diet yenye anakula protein enough na mdeprive carbohydrates, unaona? But good thing she's still pushing it in the gym kwa sababu zile weights alikuwa anainua bado naonanga anakuanga na progressive overload.
Mm. Mm.
Isipokuwa hii wiki amekula Ozempic. Na pia kuna wiki fulani tumekuwa na kaflu hapo kwa nyumba.
Mm. Mm.
Kama mliona video fulani nikichapa leg day nikikohoa.
Yes.
Hiyo wiki tulikuwa thrown off workouts. Hata mimi mwenyewe nilirushwa nje, hata sijaanza kurecover fully saa hii kwa workouts zangu, but nimesha recover, unaona nikikohoa hapa.
Mm. Mm. Okay, yeah.
Hiyo diet basically ni ya kumsensitize to insulin. Juu ananiambianga yeye hapendi mambo ya madawa.
Mm.
And apart from Ozempic, hata hizi dawa zingine za fat burning nikijaribu kumconvince akule, kama leo nilikuwa namwambia asubuhi tufanye hivi.
Mm. Mm.
Juu hiyo Ozempic inakufanya usikule na mimi natakanga ukule.
Mm.
Sitakai kukustarve. Juu nataka ubuild muscle. Hiyo Ozempic inakufanya usikule. So inakuwa counterproductive to my plan.
Mm.
So I was telling her I'm thinking usikule hiyo Ozempic. Tufanye hivi, to stimulate metabolism yako na ile madre zangu polepole hivi, na tukule fat burner kama clenbuterol.
Mm. Mm. Ni sasa ni Mm.
Anakuanga hapendi madre. Akaniambia sasa hii clenbuterol tutavunja nusu, tutafanya nini? Because she's not okay with it. So akishasema hivyo hata siwezi push hiyo agenda tena.
Mm. Mm.
But mimi nilimwambia kitu moja, hiyo Ozempic nayo sifurahi kwa sababu sasa tutaenda gym, output yako itaenda chini na ita slow plan yangu.
Yes. Mm. Mm.
Yeah. So sensitivity to insulin, that's what I take care of first.
Okay. Mm. Mm.
Yeah. Na as we age, sensitivity to insulin inaendanga ikienda chini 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 hivyo.
Oh, okay. Mm. Mm. So hiyo ndio inafanya blood sugar na spike kama
No, blood sugar ina spike kwa sababu ya sukari.
mm.
Mawizo maugali, masukari, mafruits.
Mm.
Kitu yote tamu tu kwa ulimi yako, sugar ina spike tu.
Yeah, ina spike. So berberine hapa inasaidia nini?
Yeah. Berberine ina kusensitize. So unaona ukispike insulin.
Mm.
So ni kumaanisha kama ulikuwa unatumia insulin tuseme half, tuseme tuiite nini kama 5 mg ya insulin ku uptake 100 grams za carbohydrates.
Mm. Mm.
So ukispike leo na ugali, so to uptake the same amount of glycogen 100 grams, hiyo ni kumaanisha tomorrow you'll need like 6 milligrams of insulin. So you need more and more and more insulin to uptake the same amount of food ulikuwa una uptake.
Mm. Okay.
So hiyo ni kumaanisha you are no longer sensitive to insulin as you were.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo unasikianga saa zingine unaweza kula antibiotics mpaka ukue resistant to them.
Yeah, resistant, yes.
So insulin resistance is the same.
Mm.
Yeah. Na diabetes inakuwa ugonjwa ya sensitivity to insulin.
Okay. Insulin. Yes.
Yeah. That's why they take medications as now sensitized to insulin.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. So berberine ni poa kama unataka ku mm.
Berberine ni poa, ni supplement, iko fiti. Ukifika bei, enda Health U, tafuta huko hivi, utaipata.
Mm. Mm.
Kula tembe moja asubuhi 500 mg asubuhi na 500 mg jioni.
Oh. Mm.
Iko fiti sana. Sijui mbona inauzangwa hivi expire huku hivi. Juice zangu mwenye ako UK nilimpea stack yake ya supplements.
Mm.
Oh, madam amebuild some very impressive muscle in less than 2 years.
Mm.
I am impressed.
Mm.
Batako kadem kananisikizanga bana. Ukiweza ingia kwa mtandao upate msee anabishana na mimi hapo ama anajaribu kuleta story mrefu hapo hivi.
Mm. Mm.
Hey, anaingianga war vibaya sana.
Mm. Mm.
Anakonga team Gachau die hard.
Hata nikianza sema kitu hai add up, atakuja ni correct, lakini bado ni die hard wangu. Anasemanga before ujibu Gachau, enda ufanye this. Hey, yule madam anakuanga amekubali hiyo coaching yangu sana. She's one of my successful clients. Yeye unilipa. Asijai mwambia nilipe. Yeye ukaa tu hivi anaona huyu mzee bana, acha nimtumie ngiri 10. Ndio meal plan nimembadilishia workout routine. Anakaa hivi nashtukia amenitumia tu ngiri 10. Ananiambia hiyo ni ile do kwa sababu najua uko kazi. Yeah.
Okay. 'Cause nini, hii kitu pia nilikuwa nataka kuuliza. Nyinyi mnaonaga mkitrain watu and they are losing weight, they lose weight na kunaga loose skin. But wase wa States tukionaga wakitrain kuna kuwaga na skin mingi sana. Is it because of food wanakula ama?
No, hapana bro. Hiyo mambo ya loose skin, hiyo inakuanga wakati umejiachilia sana, umeenda sana. Kuna hapa Kenya pia watu wamejiachilia sana. Juzi waswali waliona nikisema hapo watu hiyo wanakujanga gym wakiwa kilo 120. Ni ukweli. Sitataja hiyo familia sababu wanakuanga ni mapoliticians. Lakini kuna mama fulani hivi anakuanga matako big. Shinda watu wakitingiza matako hivi kwa TV. Si ushamuta nayo.
Ah, namjua.
Ako na dada yake. So dada yake ako na watu wawili fulani ma twins. Uto tubuda, unaona kale ka staircase kanakuanga pale kwa washroom za bafu. Kanatoshana kama kutoka hapa hadi hapa hivi. Watu hiyo struggle kupanda hako. Watu wako kilo 120. Mtu huyo anakuja, mtu huyo ana weigh kilo mingi kunishinda na mimi najaribu kupata kilo bana. Mtu huyo anakuja hapo hivi, anajifunga towel.
Mtu yuko how old? Ako how old saizi?
Watu wako kitu 12 years bro. Huyo mama yao peke yake, mama yao kwa kilo 140. Ile mashine ya kupima kilo kwa gym alitumia yote. Unaona vile unaweza rev gari yako yote hivi. Hiyo mashine inakuwa imeenda mpaka wanchoani. I think alipimanga kitu kilo 142 hivi. Bro, do you know what it means to be a human 142 kgs? Hiyo ni kumaanisha sahi simba akitokea kukimbiza bro, you are done.
Na Simba itaenjoy kabisa.
You are dead man, you are dead meat. Unaona? And that's the problem. Same feeding yenye tunafanya sisi tunapea watoto wetu. Watoto wanamea matiti. Wewe ni mzee, uko na matiti, gynecomastia. Unapea watoto the same chakula. Bibi yako anakula hiyo sasa. Inakuwa wewe ni mzee mnono, bibi mnono. Hata siku hizi hata kupiga shughuli kwa nyumba, mpigi shughuli juu mmenona, mko unpleasant, hakuna mtu ana turn on the other one on.
Yes.
Mna drift apart, divorce, mnakosana. Mzee unaenda kutafuta tu side chick kwa sababu sasa tunaweza bounce bounce juu ya hiyo kitu yako hivi inatoshana kama yangu 2 inch. Now, you see. The thing is, people need to take care of themselves, man. Na hiyo ndio conversation tunajaribu kudrive. Watu they have to take care of themselves. Bro, nobody will take care of you. Unaona kaa sahi unaweza kuwa ukistudy for PhD.
Yes.
Ndio niambia nto sina time. Nasikianga mlikuwa mnafanya academic writing. Nipe msee writer mwenye anaweza nifanyia project zangu na kila kitu. Afanye kazi yote, afanye the heavy lifting, umlipe, wewe ndio utagraduate na PhD.
Yeah.
Probably go somewhere, score a very good paying job and that's it. But mwili bro, usipoenda ufanye hiyo kazi wewe mwenyewe hakuna mtu atakufanyia.
Hawezi cheat, yeah.
And now hiyo ndio shida mimi niko nayo na watu. Siku hizi men, unajua men, nasemanga men should always be on the path of seeking knowledge. Sawa? And I'm always encouraging men, not men only, hata women.
Yes.
Seek knowledge, read. Sawa? Wanaume siku hizi hawasomi. Mwanaume akuja tu anakuja anakuambia nasikianga. Nasikianga mkienda gym size ambayo inapungua. Sasa ulisikia wapi bana? Karibu uambie mzee basi na odidi, lakini basi kuja unipe hand jobs alafu upime size ya cock yangu bana.
Najuaga hizo.
Nasikianga sijui mkifanya hivi, nasikianga sijui ukikula hii unafanya hivi, nasikianga ukikula mayai mingi unakuwa mgonjwa. Bro, mimi next week nilikuwa nataka nifanye experiment. Nilikuwa nataka nikule mayai 40 kila siku.
Yeah.
40.
40. So next week nitafanya blood work yangu. Mwisho wa hii wiki. Blood work nayo ni crucial kwa sababu nafaa niifanye nikiwa fasted. Na hapo ndio inanilemea kwa sababu meal yangu ya kwanza inakuwa 5 asubuhi. Na hospital nafaa na plan kuifanya haiko 24 hours, ile Jalaram Medical Services. Napenda hivyo kwa sababu wana organizing blood work yao fiti vile naweza. Naipenda tu organization yao. Nitaangalia lipid profile yangu and then next week nitakuwa nakula mayai 40 kila siku. 40 meals 4 za mayai 10 10 10 10. Sawa? Then at the end of the week nataka niende niangalie lipid profile yangu, hizo macholesterol. Watu husema ati ukikula mayai cholesterol huwa inapanda. Nataka tuende niangalie change ya value between time yenye nilipima nini, nitaipima maybe on Sunday. Amkia Sunday nipeleke damu yangu huko nikiwa njaa. Then Monday nianze kula mayai 40 40. Hii Sunday ingine pia niamkie niende nipime lipid profile. Then ni compare the two. Ndio wase wanasemanga ukikula mayai sijui unapata cholesterol. Hiyo ni ile anasikianga. If anything ukikula mayai mingi, cholesterol values zako zina improve. Total cholesterol, HDL cholesterol, LDL.
Hiyo lakini sasa ni mayai boil sasa.
Unaona mayai ni cooked. Nataka tukue very specific, cooked eggs, si boiled ama sijui deep fried.
Cooked eggs inamaanisha nini?
Cooked eggs ni kumaanisha umeicook, umei expose to heat. Unajua mayai inakuanga na ka enzyme kanaitwa trypsin ama kitu kaa hiyo. So aka ka enzyme ni mayai. Unaona mayai si ni kitu iko na ina give life. So mayai, the same way nilikwambia risasi ikifiatuliwa hapa hivi uko na miguu wewe utatoroka. Mayai haiwezi toroka. Or rather mayai kama ya kuku ama ya nyoka hivi, for the survival and evolution of that species, lazima mayai ikuwe na some mechanism ya kujiprotect. First mechanism inakuanga ni shell. Ni saa shell, it's easy to break through it.
Yes.
But it's easy for you humans. Bro, hata nikwambie saa hii hata nyoka ikipata mayai za kuku, kupasua hiyo mayai inakuwa ni ngumu sana. For nini ati inakula tu sijui inapasua hivi inakula ni ngumu sana. Maybe other wanyama wengine wako na nini. But sasa una assuming kuku inataka mayai hapa, so zile wanyama zinakaa kuona ni kama manyoka nini hizo vitu zote. The next mode of mechanism ni hiyo enzyme. Huwa ina prevent digestion ya protein.
Okay.
Egg protein. Enzymes. Ukihit above 40 degrees, what happens? You denature them.
Guys.
Ah, okay.
Raw eggs, bioavailability ya protein inakuanga 50%. When you cook them, inapandanga hadi 91%.
Oh, okay. So hii ujinga za maraw eggs ni upuzi.
Bioavailability ya protein. Hiyo ni ushenzi hizo.
Oh, na vile so tuchocha jona chika.
So hizo Rapcha ameniambia hiyo si gym yake, so nishaisikia akisema kuna raya ziuchapa raw eggs hapo.
Yeah.
So hiyo mambo ya raw eggs sijui nini.
So sio gym.
Maybe raw eggs iko na benefits zake zingine za kando kando zenye mimi sijui, maybe watu wanapatanga, maybe watu wanajipaka kwa uso sijui ya ngozi.
But si protein.
Wengine wanaitumia kama decongestant time wako na homa. Vitu kaa hizo unaona. But if you want to take so much protein from an egg, cook it. I don't care how you cook it. Boil it, deep fry it, ama utake pan fry ama scramble, sorry. That's it. Just cook it.
But nini, hii zako 10 hazitakuwa pan fried, zitakuwa strictly boiled ama? And you're cooked.
No. No. Huwa na try sana na pan fry tano, then before nilale na boil tano. Unajua mayai boiled mayai boiled unagonganga hivi kama umemeza tu na maji.
Na pan fry unaeka
Sasa si lazima nikule na macarbs alafu naenda na dose.
Oh, pan fried inamaanisha umetumia hizi macadamia oil, hujatumia oil ya kawaida.
Sasa natumia macadamia oil sahi kwa nyumba.
Oh, okay. 'Cause nilikuwa nafikiria, 'cause mi huenjoy sana mayai fried. Wacha na try hiyo macadamia oil nione, 'cause kile muogopa na hizi vitu ni the taste becomes so different than
Bro, unaona saa shida moja mnakuanga nayo, you people worry so much about the taste of food. Unaona sasa tuna feeding for function. Bro, food hata ikuwe inaonja sijui aje. The only thing maybe sikulangi ni pilipili. Hata nakula cayenne pepper saa hii nakula in form of capsules. Niimeze, nimalizane nayo inaenda inachemsha tumbo nasikia red hot hapa hivi. But bodybuilders hatukulangi ati juu tuko na appetite.
Yes.
Okay, tukiwa njaa pia tutakula, lakini we don't like snacking. Unaona vile wewe unaweza sikia njaa hivi uende hapo nje usnack kidogo hivi. No, if I'm hungry I'm eating a wholesome meal. Iko na fats, iko na proteins, iko na carbs. Kama sasa niko njaa vibaya sana. Unaona sasa niko na rice peke yake hapa hivi.
Yes.
So the next thing nikitoka hapa hivi nikutafuta msee wa mayai yuko hivi. Anichapie mayai kaa 7 hivi.
Yeah.
Alafu sasa nitakula hizo zingine 3 home. Yeah. Ama maybe naweza chapa 5 hapa boiled, then usiku nikule fried home. That's an option niko nayo. So mayai is superfood.
Okay, damn.
Mayai is like, unaona vile unanunuanga kama pili ya ginseng hivi inakuanga multivitamin. Mayai ndio hiyo sasa. Mayai inakosanga vitu mbili tu. Vitamin C na carbs. Iko na everything else. Iko na fats, iko na proteins, iko na profile yote ya vitamins. Iko na kila kitu. Wewe ushaiona kwa zile vitu zenye unaambiwanga sijui to get vitamin D, unafaa ukule sijui nini na nini na nini.
So.
Unaonanga mayai inakuanga listed kutoka from A to Z.
Oh, okay.
Wewe jiulize mayai vile inakuwa mayai imelaliwa hivi. Hiyo kitu inatoanga life, inatoa whole chicken. Nini hiyo kitu haina? Iko na everything bana.
Okay.
Yeah.
So inamaanisha mtu kama mimi muagati vile niko na fast hivi, kile mu do mostly ni mu have bananas, ile umeniambia ni sugar, alafu nita have my avocado nikiavoid carbs. So aniambia nikihave mayai na avocado ni better than
Unajua unafaa ukule aje? Enda ukule mayai, avocado na strong tea. That's a very good meal.
Strong tea, lakini haina sugar ama iko na sugar?
Na usiweke sugar. Usiweke maziwa, usiweke sugar.
Okay.
Maziwa unakunywa nini? Maziwa si ulishanyonyeshwa na mama yako na hiyo story ikaisha.
Ah, maziwa situmiage.
Maziwa achana. Okay, mimi hutumia maziwa.
Hata niki
Lakini naitumianga hiyo kefir milk sana sana.
Oh, ya makafira.
Bacteria, eh?
Kefir hiyo bacteria hiyo kufeed gut bacteria.
Sinasema ya makafira.
Unajua saa bodybuilders kitu si hufanya. Kuna kitu moja wasee wajuangi.
Unaona 30% ile mavi unakunianga inakuanga ni gut yako unakunia. Walls za tumbo yako nini, hizo gut bacteria zako na hizo mavitu ziko huko ndani. You have to replenish it. As in gut bacteria can only replenish ile yenye uko nayo. There was a time nilikuwa funny kwa sababu nilikuwa na hara sana. Unajua ukihara sana, kama ushai notice, ukihara sana uhare kama siku 3 4 hivi. Ukikula mayai hivi unaenda kwa choo unakunia hiyo mayai kaija digestiwa. Hapo ndo unajuanga gut bacteria yako done, zero, hauna kitu.
Oh.
Bro, do you know the same way unafanyiwanga blood transfusion? Like blood transfusion. Ukienda ikue mbaya sana na huna gut bacteria yako imeisha. Unajua sasa kuna kuanga na transfusion ya bacteria.
Yeah.
You know how they do it? Wanaenda wachukue mavi ya msee mwenye ako na bacteria fiti wakuwekee kwa juice ukunywe. Wanakwambia ukunywe mavi fresh within 40 minutes. Unasikia mavi kwa lab inakuwa inafaa ipimwe within 40 minutes before hizo bacteria zinaanza kudedi. Wanaambianga msee bana kuja shonde bana kuja na mtu akuni hapa kwa hospitali tu. Wanakuwekea mavi yake kwa juice unakunywa. That's how they plant.
Unakunywa through mdomo?
Si ndio? That's the only way.
Aya, acha, acha.
Bro, sasa ukiwekewa kamavi hapa hivi.
Kagat bacteria.
Hiyo sasa ni bacteria transfusion, gut bacteria transfusion. Bro, ukiwekewa kamavi kadogo hapa hivi, si unakunywa tu. Imagine saa hiyo.
Zi.
Ngoja, we ngoja. Sasa hebu nikuulize. Wewe sasa wewe na sasa wale wase wenye huwa wanaita us utasema
Ukikaa ni life or death.
Epap.
nini?
Hao ni hao jo.
Hao wako wild mbaya. Kwanza sasa unaona saa hii ukiweza bro, kuna siku nishaihara 10 days.
Enyewe jo.
Nilihara 10 days. By the 10th day nilikuwa nakula rice. Nakunia rice, sija digest. Na hapo ndio unapatanga kwa hospitali wanakupea sijui ma probiotics. Unajua probiotics inafaa kuwa ni nini? Probiotics inafaa basically kuwa ina feed. Ni kitu yenye inafaa kufeed hiyo gut bacteria yako ndio ireproduce. But probiotics take too long. Ukihara ufagie gut bacteria yako yote, and then saa zingine maybe umehara na umepewa ma antibiotics zimefagia kina cefuroxime ama kina hizi zingine Augmentin. Zimefagia gut bacteria yako a good one. Bro, unawekewa kamafi kwa juice. Kuja unawekewa kamafi hivi kidogo kidogo, usiweke mingi sana juu itakuirritate. Unaambia ukunywe. That's how they transfuse bacteria into your system.
So kumake sure a gut bacteria ijaisha, what do you do? Hiyo ni dairy?
You just hope and okay, gut bacteria you have to feed it. Hiyo kefir milk naipenda sana kwa sababu okay, ni fermented milk. It's palatable and it's kanakuanga ka thick. Kuna venye napendanga kisoma kama sasa nakula food yangu na juice. Saa zingine nakulanga na sina appetite. So just chew food, naimeza nikaa na meza dawa. Because na masaa ya kukula imefika na sina appetite. So kefir is one of the things that I used to push food into my stomach even when I don't feel hungry, kwa sababu ni ka thick. Lazima kama unakunywa kitu, ukiweza kunywa dawa na dawa tuseme ngumu ngumu hivi ama kubwa na maji, unasikia ni kaina kwama hapa, but ukikunywa na kitu ka thick hivi unasikia inaenda tu. Same thing I apply. Kefir milk inanisaidia kukula food, same time ina replenish gut bacteria yangu.
Na nini?
Damn.
If can you get like feces from animals other than
Humans? No, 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 unakula tu ya human tu.
Eh.
So matumbo isaidi.
Ah, isaidi. Oh, matumbo. Ah, bro, matumbo.
Unajua kuna ile, si unajua hizo ma intestine mara.
Hizo mara, hizo achana nazo bro. Hizo haziwezi kusaidia. Unajua sasa shida ni nini? Hizo vitu by the time zikufikia zimeoshwa, zilichinjwa like asubuhi. So hiyo gut ya bacteria hata kaa iko hapo hivi imekufa.
Oh, okay.
Okay. You need some fresh shit.
You need some fresh shit.
Yeah. Alafu, how expensive is it stories za steroids?
Steroids. Now the good thing umenibamba ni ati hatujapea steroids ya time mob. Kuna venye wasee wanazusha tunapea hizo vitu ya time mob and si poa.
Yes. Nataka tu kujua expensive.
So kuna kitu mimi naambianga wasee. Saa hii tuliongea about the basics, testosterone.
Yes.
So most men siku hizi, I can tell you one thing for sure. Na mimi siwezi deny. I talk a lot about steroids. So I get a lot of consultations hadi za TRT. Testosterone replacement therapy. And I cannot deny I have a lot of testosterone replacement therapy clients.
Yes.
Lots of them. Sawa? And testosterone as the basics. Nasemanga I never encourage anyone to take steroids. But bro, kama umefika 40, wewe uko miaka ngapi?
Niko na turn 45 this year.
Damn, wewe ni ancestor. Sasa
Lakini unajua, okay, sawa, tuendelee.
unaona vile uko 45 saa hii?
Yeah.
Na saa hii ati ndio unataka kuanza gym. You will have a very hard time building muscle. Reason being, amount ya testosterone imepunguka and it's because of age.
Yes.
And that is a natural survival instinct ya human. Kwa sababu We don't want a 70-year-old man having the testosterone levels of a 19-year-old man. Mifupa ziko fragile, yet anataka kuruka kutoka 14th floor hapo hivi. You see?
Yes.
So by nature, the order of nature, as we age, testosterone inapungukanga. That's how nature was designed. Unaona? Also as you age, unafai kureproduce sana. Or rather watu wanazaanga akiwa wazee, lakini as you age unafaa kuwa sasa unaelekea kukufa.
Yes.
Mimi husema naweza penda wasee wa view hii mambo ya fitness, it's like survival and evolution. Bodybuilding is the response of the muscle towards stress unaipatia kwa gym. So if you want your muscle to grow, stress it as much as you can.
Yes.
Ndio maana niliambia wasee, kama unafikirianga una stressingi muscle yako na unafikiria you are so good, ingia DMs, whether IG ama TikTok, book session na mimi nikulete kwa gym yangu 45 minutes and I'll show you bado. Wewe umeenda gym at 45.
Yes.
Build muscle will be very hard for you. First of all, nitakwambia squat, uanze kuniambia oh magoti inaleta shida. Oh nini, and I will understand because it's with age vitu ziuleta shida. I can tell you one thing for sure. My knees do not feel as I used to feel when I was 20, 19, 20, 25 years old.
Yes.
Sahi nikienda nipige leg press and kwa sababu tunasemanga tunafanya welding, magoti ishikane na masikio. Tunalitanga magoti hadi hapa kwa masikio, especially the first set. Magoti nasikianga ka pain fulani. 2 years ago sikuwa na feel your pain. So mimi niko 31, nilikaa 32, naona sasa nimeanza kuumia. I can only imagine what your joints zinasema hapo. Lower back inakuuma. Ndio naambia watu, if you are 35 and above, enda lab, check your testosterone levels.
Yes.
Wewe kuja tu na hiyo report tu. Kuja unitumie either if you want to send me the report ni sawa kwa email or anything. If you don't want to share it, you can piga screenshot, nitumie ile image ya view once. Then from there we can do a consultation. But I can tell men for sure, unaona ukiwa 20, 30, 40, 50, ukipima levels zako za testosterone at hizo miaka zinaendanga zikienda graph ikienda chini hivi. And I can tell men, Google testosterone production, progress ya testosterone production with age. Hiyo graph inakaanga tu hivi tu.
Yes.
Sawa? So at your age, you have a very hard time to build muscle. So basics, I would advise hata wewe Rapcha ufike huko Jalaram Medical Services. Si ati na market ni enda upime.
Mimi mwaf Rapcha ni msawatizi.
Mwaf. Oh. Oh yeah, sorry.
Yeah.
Unaona sasa nimeanza ninja inanisumbua, memory imeanza kubit. Enda upime testosterone na ukuje tuiangalie. Unaona hata Sajid Vayani, Coffee Pump. By the time nilikuwa naenda kufanya naye podcast, alikuwa na whole lab wakati alinitumia, hata tuliinterpret lab yake hapo kwa nini.
Okay.
Good thing hizi vitu ni kaa experiment. Wewe saa hizi nikikupea kitu unaweza interpret as in you have the reference ranges and you see value yenye unalai sahi most men unapatanga kama testosterone inafaa kutoka 15 to 35 maybe picograms per milliliter, most men unapatanga hapa kwa 17, 21, sijui 25.
Yes.
Wewe bro unafikiria ka lowest level ni 15 na uko hapa 25 na highest maybe ni 42, unafikiria you have hiyo testosterone inatosha? No, it doesn't, haitoshi. Most men wanakuanga hapa chini. Ukigawanya hiyo range na mara tatu, wako in the lower a third range, na hiyo haitoshi. So basics, wasee naambianga, if you can do that, if you can boost your testosterone, maybe ukitumia kina HCG, kina Clomid, you can do that, but they will never amount to the same amount thing as kudunga testosterone. My dad is 63 years old as we speak. As we speak sahi, I put him on testosterone. I put him mara ya kwanza on 1 gram of testosterone per month, administered mara tatu kwa mwezi. Within no time mama yangu alikuwa sha report, huyu mzee amepunguza kukata waba. Hakuna mtu anamwambia asikate waba, jamaa siku hizi hakunywi pombe. Ako so focused na life yake, shamba, anatoka Banita, anakona 20 acres huko amelease, anarudi home, anafanya ana ng'ombe zake, anapenda kujikamulia mwenyewe ndio ajue vile zinaendelea and everything. Yeye ni mzee yani ako miaka 63, lakini I think ako 64. You know, funny enough hatujuangi the exact age of my dad. Alizaliwa ile siku records hazikuwa zinawekwa sana. Ukiangalia ID yake inakuwa imeandikwa 1 1 1963.
Inajuaga.
Lakini tunajuanga alizaliwa kitu 1962 hapo. Tuna guessingi tu. Yeah. So, nimemweka on testosterone. And the first thing aliniambia, ile mass mlikuwa mnaona nadhoofika hivi, nimeanza kupata mass. Mind you, this is a man who is taking 1 gram of testosterone per month. Na haendi gym. He's just doing his jobs kwa shamba. Na hata hiyo heavy lifting kwa shamba hafanyi. Kuna vijana wanafanya kazi.
Hiyo ndio intravenously.
Intramuscular.
Yes, okay.
Hiyo hata sindano ya kwanza, hata saa hii nikienda home ni mimi mdunga tu. Unaona mzee wangu sasa sindano ya kwanza alikuwa uncomfortable kidogo. Unajua saa zingine Mzee we kaa mzee bana anakuonyesha ass crack hapo hivi inakaa uncomfortable kidogo mzee. Wale shida na ni wewe kuthesha. Aniuliza hivi sindano na utanidunga. Mwambia si ndio.
Oh, inadungwa kwa matako?
The upper outer quadrant ya glutes yako.
Oh, okay.
Mahali hakuna sciatic nerve, mbali na sciatic nerve plus mbali na nini blood vessels mob, zile major blood vessels. So ame gain mass, ame improve quality of life. Mzee siku hizi discipline iko hivi. Jamaa hata alevi. Amepunguza pombe. Wala kuna ile kamoja kadogo ataenda aseme nilimwagikiwa na kapombe kidogo hivi. But mamangu anambia siku hizi huyu jamaa kunywi pombe, anakuja home mapema, ako tu sawa. Sasa kitu niko na wasiwasi nayo ni kama ameanza sasa libido yake imerudi juu sana. Unajua sasa? Ona tuongee.
Yeah.
Ona. Sasa unajua wako in their 60s.
Yeah.
So madhe yake inashuka hivi. Mzee ndio tunamrudisha kijana. Sasa hapo ndio iko worried kidogo kama mzee, okay, maybe on mambo yake. Atajipanga tu.
But also waga paka mzee ukunywa maziwa jo.
Lakini
Yeah.
Paka.
sasa hapo mzee, unajua mzee anaweza rudi kiwanja mbaya sana bana, mko hunting huku na yeye bana.
Yeah.
That's not a very good thing. And that's why bana, that's why testosterone ina declining ndio.
Kuna gashao kengine.
Mazee ukiwa usikuwa at 70 mazee na uko kiwanja, even though wazee siku hizi wako
Yeah.
Yeah.
tu bado, wako kazi tu. Kama ule mzee alikuwa na marangles mob za shamba, alikuwa anaitwa nani? Ule mzee alikuwa ataitwa kwa men's conference, ule huko LD.
Nakumbuka huo buda.
Ubudasi alikuwa miaka 19, alikuwa na mtoto wa 4 years. Sel dead, yeah?
Yeah.
But anyway, testosterone will improve quality ya life yako sana mwafu. Bro, mood, drive, focus, motivation, happiness. Kila kitu inaenda juu.
But sasa shida ni unasema ikiwekwa intravenously hiyo ndio ina affect balls ama?
Muscular. Sasa kitu si ufanya, unaona 1 gram per month, hiyo ni kumicrodosia msee. Hiyo hata side effects za estrogen haizi experience sana. Plus sasa mzee amefika miaka 63. Ule mzee hata testicles zikipungua size, sioni kama ako na issue sana. Lakini kuna tembe nitampelekea tu za kurudisha hiyo form.
Yeah.
Tena nimwambie sasa hii tumekula miezi 3, rudisha. Siku hizi anapenda testosterone. Juzi nikienda home nilimpelekea saa vials za ampules za Nebido. Ampule moja inakuwa 500 mg. So ni kumaanisha akiinject mara tatu saa hii anakula 1.5 grams. Na he was so comfortable kupandisha dosage yake. He was feeling so good. Akatoka 1 gram akaenda 1.5 grams ya testosterone per month. Per month. Unajua hiyo testosterone yenye yeye anafanya per month, mimi naifanya per week. Vile niko hapa saa hii.
Yes.
So ndio maana unanionanga mimi every time off. Nakuanga niko na mood, niko na energy, niko happy every time. We are always laughing when niko around. I'm always joking. Mimi hakuna siku yenye unless niko na issue na wewe, I joke from asubuhi mpaka jioni, mpaka saa zingine tunaamkanga kucheza asubuhi na mtoto 6 asubuhi. Kwanza kama nimedunga jab yangu, kama kesho asubuhi nitadunga 6. Ile yenye nilidunga weno usiku. Nilidunga weno kama nimekula dawa za kusuppress estrogen, Arimidex 1 mg, na nikakula tamoxifen ya kuzuia nisimee matiti. So nakanga nikimanage estrogen yangu through and through. Mimi sinanga gynecomastia, sijaishikwa na hiyo kitu. I can tell you one thing for sure, with this knowledge yangu ya steroids vile nimeigrasp fiti hivi, the last time we experienced side effect ya steroid was like an adverse effect ya steroid was like almost 2 years ago. Siku hizi hata hiyo tena inisumbui.
Oh, hiyo hasira.
Haya hasira nini hizo vitu zote mimi manage. And kando na hiyo tulisema hizi steroids si cheap. First things first, watu wakae mbali na steroids. But for TRT, testosterone replacement therapy, for people who seek to improve their quality of their life, please, and don't take this as an encouragement, but I will say it will make a very big difference for your business, for shughuli zako za life, for your even libido, sex drive, everything.
Yes.
You are build muscle, burn fat, it will make a big difference. We kasa hivi leo uko 46 mwafu, naweza kuambia we pia we 1 gram.
45, 44 turning 45 jo, sinizeeshe jo.
Oh, is a man.
Yeah.
Vile unaelekea 44 hivi.
Plus or minus one iko naishi.
Jo.
Unaona mwafu. Saa hii ukaweza fanya ka kitu kama ka 250 mg per week.
44 bado.
Hiyo ni kama 1 gram per month. Ama nikwambie hii Nebido, chukua hii Nebido. Hata kuna jamaa pia ni ako age yako, yeye ako 2 years older. Muhindi fulani. Yeye yake nilimwambia apige 1.5 grams per month. Juu yeye ni msee tu anafanya TRT na ni msee ako kana kama mafuta, anataka kupunguza. Testosterone inafanyanga maisha yako inakuwa different. And I can tell you one thing. Sisi wenye tunatumia testosterone, ama msee kaa budangu hivi nikikaa chini na yeye, I think nafaa niende home nifanye na yeye podcast ndio watu waweze kuelewa vile imeimprove quality ya life yake.
Yes.
Hiyo kitu inakufanyanga inakutoa from A to Z, bro. Energy, unaona ile energy uko nayo yani throughout the day. Kuna time fulani unafikanga, si nimekwambia nafikanga jioni hivi, uko na watu hii, right?
Yeah, niko na mtoi moja.
Ule kadem niliona umekaweka hapo WhatsApp. How often do you play around with her?
Yeah, ule yangu ni kila siku. Ile ule cause
Like kukimbizana, kucheza, kukarusha juu, kufanya hizo vitu?
okay. Okay, si kukimbizana, so zangu waga juu. Unajua saizi kashazeeka design. So I'm no longer the coolest human being on earth. Kuna vitu nishakuwa. So unajua vile watu hiyo wakigrow.
Bro, acha nikuambie, unaona?
Yes.
There is nothing like that. As long as you remain interesting, hata watu wazeeke aje, they will always find you interesting.
Yeah, zi. Oh, but what I mean by that is hata nikicheza na yeye kuna zile mchezo takagi tucheze karibu na mabeste zake cause ata feel too young.
Oh, okay. Hiyo nayo naelewa.
So unajua hizo, you na understand. So but we still super cool.
Hiyo nayo naelewa.
Hata I think ako karibu ku okay. Think si unajua akikuja hapa tutaona. So unajua siku hizi wako na confidence ingine.
Unaona? Sasa mi naambianga wazee, kuna ile mzee ameshinda job mchana. Inafika jioni home hata haezi cheza na watoi. Unafika tu home wewe ni kikabeji. Umeweka gari iko parking, mpanda, umeenda umeoga, umevaa pajamas, umeketi tu hapo hivi, unaanza tu kusnore hapo. Huna energy. Unaona? Hiyo tiredness, hiyo motivation, yani hakuna saa zingine motivation hata ya kufanya vitu. Simple things kama umekazwa na mkojo kuamka kwa bed kwenda kukojoa. Hauna.
Ni boring.
Yeah.
Unaona hiyo ni kazi ngumu. Hizo vitu zinakujanga ni hormones kwa mwili zinakutandika, bro. Unaona depression? I have a client. Sitamtaja jina, sasa yuko Germany. Alikuwa akula Zoloft. Inaitwa Zoloft, dawa ya depression. Hizo dawa nilimwambia shika hizo dawa enda utupe kwa choo. Chukua testosterone na masteron. Just microdose them. Huo jamaa dawa za depression, the only time aliwahi fikiria kuzichukua kuzikula tena, time fulani testosterone yake iliishanga na masteron. Iliisha na hakuwa ameoda ingine. Aliniambia juzi nimekujia na mawazo za kula hizo dawa za depression tena. You see, immediately aliacha kukudunga testosterone. Akaanza kufikiria zile dawa za depression kwa sababu wase hukuwa hooked na hizo dawa.
Yes.
I can tell you one thing for sure. Unaona hizo mood disorders zote zinakuwa corrected na testosterone. Enda chukua msee ako depressed. I have cousins wenye wanakuwa depressed huko hivyo kijijini. Juzi niliambia budangu, fanya hivi, mkienda kumwekea ile dawa yake ya kupunguza aggression, hebu muongezee ka testosterone hapo uone vile ata behave. Na budangu akanisikiza vizuri, akaenda akamuongezea.
Kumwongezea hiyo ni mnamdunga?
Unamdunga.
Okay.
Wale hizo dawa za kupunguza aggression, nimesahau jina yake. Zinapewa wase aggressive, wale wako na depression wenye wako aggressive. Unangoja feedback, lakini huyo jamaa kuna kitu ata feel different. Una feeling tu. There's something you feel. Unaona sasa hivi vile tuko hapa hivi, it's something I'm feeling different that you people cannot experience.
Okay.
It's so different.
I think nini ikikame to testosterone.
Testosterone, unaona testosterone? Sorry for interrupting you. Una wale mimi na train walami Karen. Kuna mlami yako miaka kama 70 kitu. Ukimwangalia hamstring na quad na kila kitu na calf, ako so lean. Mlami anaelekea miaka 80 lakini anakujanga gym kila siku, anafanya bodybuilding, amekaa upright hivi. Wewe wazazi wetu wakifika miaka 60, wanaanza kuinama.
Yeah, wanaendaga hivi. So huo
So my TRT clients huwa siwapatii ma aromatase inhibitors. Aromatase inhibitors is a very big hammer for a very small nail. Estrogen si mbaya, but too much estrogen for a very long time ni mbaya.
Yes.
So ile kitu mi hufanya TRT clients na advicingi wa microdose, if you can inject frequently. Kama juzi kuna client alikuwa complain akiweka 350 mg of testosterone, alikuwa na feel tiredness the following day. Tiredness inaletwa na nini? Estrogen. So nikamwambia first of all tushuke from 350 mg tushuke to 50 mg. We are learning your body. Nipe time ni learn mwili yako.
Yeah.
Na hiyo 250 mg badala ya kuadminister in one injection per week, utakuwa unadunga twice in a week. And I can assure you, nili check in on him jana, ilikuwa Friday kwa sababu ana injectingi Thursday. Leo ndo Friday, si ndio?
Yes.
Ana injectingi Thursday asubuhi, so by Thursday jioni anaanzanga kufeel hiyo tiredness. Jana nika check in on him, akaniambia sija feel tiredness, sija feel kitu and kila kitu niko sawa. Leo asubuhi nikaamka asubuhi nikamuuliza, una feel aje leo? Sija feel your tiredness. So ni kukaa ukimanage client ukijua, okay, how frequent do we do this ndio ikuwe comfortable for them. That's how I do it. So tunaweza anza kazi, tuanze na like the blanket thing, how we do it. But with time I learn your body, so tuna adjust dosage yako kulingana na response yako na kulingana na adverse effects zenye una feel.
Yes.
And we always get it right. So nilikwambia kuna client nilitoa kwa dawa za depression. Huyu jamaa siku hizi anapiganga tu testosterone yake na masteron. Ako Germany. Nilishamfunza mahali anazioda kutoka Greece huko hivi. Ukienda mimi nakusaidianga kila kitu. Utapata hizi vitu huwezi zikosa. Kwani sisi tunazitoa wapi? Kuna mahali tunatoa.
Yeah. Yeah.
Then Naambianga, so to manage your estrogen, kuna dawa inaitangwa hiyo Masteron. Masteron is not an aromatase inhibitor, but for us it's the active form of testosterone, dihydrotestosterone. So ukiona dihydrotestosterone mob, it will express itself in the body more than the estrogen. As in hiyo expression ya kujiexpress, the more manliness. Unajua dihydrotestosterone inakufanya unakuwa manly.
Yes.
Yeah, so itajiexpress more. So estrogen itakuwa inashindwa kujiexpress. It's like nikileta msee mwenye ni kama nilete Gaucho. Gaucho ni ule msee anapiganga siasa, upiga kwa kimdomo kibigi hivi. Na nilete msee mwingine mwenye ako very cool hapa hivi.
Yes.
So Gaucho ni hiyo Masteron, na msee mcool hapa hivi ni estrogen. When time TRT client anatumia Masteron. Masteron will always shout, itasikika. Msee mwenye ako cool hapa estrogen anabaki tu hivi, so it does no longer express itself sana.
Yes.
So that's how we do it. And then kama kimeumana sana, that's when you get your client to go buy aromatase inhibitors. Aromatase inhibitors basically ni dawa za cancer. The reason why doctors do not prescribe testosterone sana, kwa sababu wanajua estrogen itapanda. Na hii estrogen kupanda, anafaa niambie msee ameze dawa ya cancer. Alisign oath, akaswear. So daktari hawezi kuambia abuse drug. So mimi ndio mi hapa mi niko work. Mi am not, sijaswear oath to anyone. Naweza kuambia estrogen ikipanda, by the way, ikipanda sana, kama leo asubuhi kuna client tulifanya estrogen level yake ilikuwa 157. Na reference range ilikuwa inapanda hadi kitu 42. Ilikuwa inakuanga hadi 30, 35, 15 to 35.
Yes.
Ilikuwa 157. Bro, estrogen ya 157. Alafu ukae hapo for a long time, matiti inamea.
Yeah.
So I had to tell him, go get him medication. Nakuwa ni tamoxifen what na abuse. Dawa ya cancer bado ya breast tissue, breast cancer. Hiyo ni selective estrogen modulator hapa kwa nipple tu. Hiyo dawa mimi huikula kila siku. Hata leo asubuhi nimeikula. Ndio nisimega ino because nakula testosterone na sitaki kumea matiti. Juu estrogen yangu niko sure itaenda juu pia. Kuna kuanga na Arimidex, anastrozole, bado hiyo ni dawa ya cancer. Hiyo sasa huwa inaua estrogen, systemic estrogen kwa mwili yote. It's not suicidal, whereas ina keeping tu estrogen receptors busy.
Yes.
And then kuna ingine inaitwa sasa letrozole, but I don't use it so much. Kama natumia anastrozole, we never use letrozole because letrozole hiyo sasa ni gefoi mzee, hiyo si nyundo. Hiyo huwa ina hama estrogen mzee, unakula hivi asubuhi, by jioni uko lethargic, hauna interest, hauna mood, hauna kitu yoyote, hauna libido, uko out. Na hiyo ndio tunatumianga time tuna prep game. So juu tukienda game hatutakangi estrogen hata kadot kwa mwili.
Yeah.
Not that estrogen is bad, it's only that it makes you hold on to some water. That's why unaonanga wamama wako hivi hivi. So unaonanga wasa wanasemanga nyash ni ile matako unaweza spank hivi asubuhi, ukirudi jioni bado unapata inatingika hivi. Sasa that's why unaonanga wanawake wako hivi hivi, wako hivi hivi juu estrogen, they have a lot of estrogen, so they hold on to so much water.
Oh, estrogen.
Unaona?
So sasa mama tako ni maji.
Matako? Na mafuta.
Okay. Sa.
Bro, sasa ukitaka kuona nyash lazima ukubali hiyo maji na mafuta.
Mama.
Yeah. Sasa unajua juzi kuna msee alicategorize matako za madem. Akasema kuna konga na butt, kuna buttock on 1 GB. Akasema hawa hatutaki. Hawa waende watafute pasta waombee juu sasa hawawezi saidika. Then kuna ass. Ass ni ile saa matako big lakini si ngumu ngumu hivi.
Yeah.
Sawa?
Yes.
And then kuna nyash. Sasa nyash ni ile akivaa ka sundress hivi atembee hivi. Unaonanga hiyo sundress ikiingia kwa ass crack hivi na mezo inakaa very very good sight to look at and you feel good as a man ukiangalia. And that's why men love nyash.
Okay. Okay. Damn.
Unaona? So unaona nyash ni ile yani ikitembea hivi, yani ikipita mbele yako hivi inakaa nikaenda hivi nikaa inatafuta. Ushaipata kile hizi majeli majeli za mkate hivi hapo ndani inakaanga nikaa inatingika hivi. Kama ile jeli ya watoto kuchezea. Sasa hiyo ndio nyash hiyo sasa. Ndio maana hiyo inaletangwa na estrogen. That's why naambianga wazee wenye wako na fat sana, aromatase enzyme huwa inajiexpress kwa fat. Aromatase enzyme ndio ina convert testosterone to estrogen. Inajiexpress very good in the adipose tissue. So kama uko fat, kumaanisha testosterone ile kidogo uko nayo unaiconvert to so much estrogen. Hata nilikwambia wale wazee wenye ni wanono na wako na nini, estrogen testosterone level zao zitakuwa very questionable. Unless mzee amepima na ameconfirm ako fiti, kama umenaona uwezi kuja kuniambia hapo uko na testosterone enough. Well, you have it because you're a man, but not enough.
Yaani unasema nani anaitwa nani? Vile sauti yake waga sharp hivi vile Gaitho ni juu ya
Gaitho.
Gaitho nakuwaga na sauti sharp. Nasema ni juu testosterone haiko.
Iko ni high pitch ama ni sharp? Ni high pitch.
Eh.
Ama
Does he have a deep voice ama ako na high pitch?
Ako high pitched.
Ako high pitched. Well, kuna wase walikuwa wanasema Pia wase wa gym wanakuanga na high pitched voices. Na nikashangaa sana. Sikuelewa. I don't know if I have a high pitched voice. Maybe oh, well, high pitch. Well, lakini nikiongeza volume, mi will lose my bass.
But niko na kuenjoy tu.
Inapoteanga kiasi. But that's not a factor ya kufactor in ati yo sijui nini. But Gaitho niliona juzi alifanya before and after image. Alafu akaenjoy hiyo, nikaa alifanya kama ule msee wa mtandao anakaa hivi karibu na kamera, alafu asonga mbali anakaa mdogo. But I can assure you Gaitho amefanya some good job. Ni kama amesikiza wasee wamemuita fat for too long. So he's trying his best.
Okay. Yeah.
Yeye endelea tu kufanya. Mimi naambianga msee, ukiona msee anasimama mbele ya kamera kufungua mdomo yake, huyu msee akomboka.
A big up to you.
Whether mnamuengage positively ama negatively, engagement ni engagement.
Yes.
Whether positive or negative. Publicity ni publicity. Sahi, God forbid, sahi kuna mahali maybe niliteguka hivi alafu nisikie nudes za Gachau zinareleasiwa. So watu watakuja ku confirm kama huyu mzee ni ukweli anakuanga na 2 inch. Aye. Bro, nudes hata zikidropiwa saa hii, publicity ni publicity.
Yeah. Yes.
Whether positive ama negative. Ni sawa, umekuja umeconfirm na kuanga na 2 inch. What next? Unaona?
Yeah.
What next? Publicity ni publicity. But as we narrow down, cost ya steroids inakuanga iko juu.
Yes.
A vial of testosterone to a bodybuilder inauzangwa kitu 6,500. And most you need like one vial per month.
You need how many per month? So,
You need to run them for like 4 months. You want some meaningful dosage. That is kuassume msee mwenye ako in his maybe 25 to 35 years na anataka kuona gains. So ana run kitu kama 500 mg per week. Akirun for 20 weeks ataanza kuulizwa na wasee, "Na nini unatumia siku hizi uko jacked hivi?" Watu wataanza kuuliza maswali. Because unaanza kuona totally different guy, more muscle, more fullness, less fat. So ukianza kuona msee ana gain, ana gain, ana gain, ana gain na gain fat mingi, anza kujiuliza maswali sana. And for TRT guys, I can advise men waende waangalie kama wako na testosterone enough. I never encourage anyone to take steroids, but I can always encourage people to do whatever it takes to improve their quality of life and everything. You don't have to take testosterone. There are very many, kuna natural za kuboost testosterone, kina Fadogia agrestis, kina Tribulus tribulus, kina fenugreek seed. Hizo vitu ziko, but they never come close to the testosterone injection itself. Not that I'm encouraging anyone, but mambo isemwe vile iko.
Okay. Yes.
Mi najua watu wanapenda kunisikiza kwa sababu I talk the truth. Bro, ukichukua testosterone jab saa hii, nikupatie kwanza Sustanon, inakuanga na long ester, short ester na nini. Bro, unaona by the third week you'll be a totally different person. Hiyo kitu inakuchangingi hadi psychology, hadi perception yako ya life, how you fit into conversations, how you express yourself. Unaona hata vile tunaongea hapa na kuinterrupt na interrupt, hata discipline yako ya conversation ina improve mzee. Testosterone is a whole different hormone.
Okay.
Inafanyanga mwanaume anakuwa a whole different beast. Every man needs testosterone.
Okay.
If you can get it from your testicles, well and good. If you can get it from a vial kama mimi, so be it. But every man needs testosterone.
I think tutai end on that note. Every man needs testosterone. So, wasee wakitaka kukupata, najua gani Gachau?
Every man needs testosterone. Social media zangu zote zinakuanga ni Gachau Njoroge.
Yes.
Hata website inakuja ni Gachau Njoroge. Kila kitu Gachau Njoroge. TikTok, Twitter, but I no longer tweet these days.
Yeah, man.
I just retweet things. Niliacha kutweet, niliacha kucomment, niliacha kufanya kila kitu kwa sababu ilikuwa ngumu.
Yes.
Hii time ya gavana nini.
Hello.
And I felt, I'll be honest, penda kuwa honest, I felt hiyo energy iko huko Twitter, it's not the kind of energy I need at the moment because I'm evolving as a man.
Okay. Okay.
But Gachau Njoroge everywhere, especially Instagram na TikTok. Wewe kuja tu kwa TikTok, wewe vile tu unakuja hivyo ndio tunakurudisha, ukuja unitusi, mimi nakutusi. Kuja uniambie nimefanya kazi poa, nimefanya kazi poa. Mimi hivyo tu, enda angalia TikTok yangu, mimi nakutusi tu.
Yeah, naelewa.
So unanitusi. Kuna watu unasema anakutusi alafu anakuambia sasa sikuwa serious, matusi ni ya nini?
Sisi.
Ambia hata mimi siko serious.
Mi kuna msali nikujia nayo last, ilikuwa last week I think, ilikuwa ni Sunday. Msi fulani alikam, kusa si mi ni mjaka zio vile nyu au assume juu ya deki zenyu kwa ndogo, si assume ati hatujakatwa. So mwingine ashanikujia kwa like unabonga hivyo juu jakatwa, nikamwambia ile deki ilidinya madhako ndio na question buda. Alafu wasi wako like, kwa nini unamtukana? Ile energy umekam nayo ndio narudishiwa jo.
Hiyo ndio narudisha. Bro, wase wanatakanga msee,
Una reciprocate.
Energy is not lost, it's transferred.
wase wanatakanga ukishapata audience fulani, wanakuhold to a higher moral nini backdrop, Lakini wanasahau pia wewe man, pia wewe uko kwa wewe ni human man.
Yeah.
Nasema una feel need ya kunitusi pia mimi.
Yeah.
Naweza feel ka need ka kukutusi na hiyo let us hold it at that level, ni matusi tu.
Kwanza. Alafu chungeni jo, ile siku nitakuwa nimekunywa trenbolone mtajua.
Siweke kwa roho. Bro, unajua trend ni mbaya.
Yeah.
Unajua nishaitafuta wase wawili. Ah, si tu wa social media. Kuna msee ashainitusi Twitter. Ai, nilienda mpaka industrial area kumtafuta, alikuwa anafanya job huko. Naingia tu kwa tweets zake, mi replies na nini, ona ana interact na nani. Kuna msee tu atampeana tu. Natumia msee DM, huyu msee amenitusi. Asija feel fit.
Iko wapi?
Anaona mna interact naye sana, ni kama mnajuana in person. Yeye wako wapi? Pewa hadi location hadi building. Unatafuta msee, unaenda unamfungulia hii tweet yake. Mkuna mbona ulikuwa unaniambia hivi? Msee fulani alishtuka sana kuniona kwa industrial area. Trenbolone si poa mzee. Si poa, si poa hata kidogo.
Damn. Yeah.
Na hata saa hii hata testosterone pia. Yaani hiyo aggression inaku. Unajua kuna rage na kuna aggression. I want people to differentiate between the two. So testosterone itakupatia ka aggression towards life, towards business, towards closing deals, towards everything, towards pursuing pussy, towards doing these things, all of these things.
Okay. Okay.
But I'll be coming back. Thank you so much for hosting me.
Buda, shukran.
Yeah.
Yeah.
Ulicheki hizo nini? Waga na video zingine interesting sana. Unakumbuka niliingia kwa inbox yako kitambo kabisa. I think nilikuwa nimecheki ile yako ya Viagra.
Unajua saa shida ni moja. Mazee ulikuja TikTok.
Nikafind ikiwa nini?
And as I said, mazee TikTok ni noma. TikTok unaweza jibu DMs 300. Na hata hakuna hata moja ya business. So unashangaa nimewaste time yangu yote nikijibu DMs 300. Unaambia msee consultation ni 3,000. Hakuna msee anataka kulipa. Msee anakuja nataka ni uni advice, nataka uni advice. So siku hizi nimeunda tu template twa messages. Nikisoma message ya TikTok inaniuliza hivi because I have to respond to everyone. So unapata basically watu wanauliza common things kama diet inafaa kuwa aje, workout inafaa kuwa aje. Nakuwa tu template hapo na wapestia tu. Na wapestia tu kwa sababu sasa me, I'm in the business of selling dream bodies.
Yes.
So if you're coming to my DMs, bring some business. Msee anakuja TikTok anakuambia nipe namba yako WhatsApp. Ufanyie nini? Sasa unataka kukuja WhatsApp kuniuliza ati unakula chumvi gani? What the heck? Angalia video zangu, hiyo information iko hapo man.
Okay.
If you're going to WhatsApp, it's a business.
Yeah.
Let it be.
But Buda, shukran, shukran sana.
By the way, you're doing a very good job. Niliangalia YouTube yako and I'll copy your model. Niliona wewe una copying model ya Andrew Kibe.
Yes.
And the good thing, my digital creator ndiye alikuwa anawakia Andrew Kibe ile siku Andrew Kibe alienda viral.
Oh, okay.
Anaitwa Paul Musheke. He's a digital creator na ni msee ako fiti sana. He's a very good mentor. Na he's telling me anto fanya Kenya Mwafrika ufanya. Toa short format videos za 10 minutes, hata tutoange kama mbili per day. Tuanzie na mbili. Wewe niliona unaangushanga tano.
Yeah. Inadepend kitu ki happen. Oh shit, ni hivyo, twende twendete.
Bana, niliona juzi mazee Paul ako na YouTube yake ilimlipa fiti. So I can imagine ya kangu Kenya itanifanyia. But anyway, until next time, be safe brother.
Yeah. Yeah, so vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 438 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?